Na hebu tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale jangili fulani kwa jina la Devudana. Devudana ndiye huyu mwenye ako na alama nyekundu kwa uso wake, ni gaidi.
దేవుడు
Huyu jangili kumbe aliweza kusababisha mauaji. Unaona hapa basi kuna jamaa fulani anapepetwa, aliweza kusababisha mauaji. Kusababisha mauaji, huyu jamaa akaona huyu shasha. Mtazamaji, chenye kinatoka kwa mapua yake si ati ni vyenye ambavyo kuna kamasi nyekundu, hapana. Ni kupigwa, amepigwa mpaka ana nosebleed. Waswahili kusema kuvunja damu. Anavunja damu kwa mapua yake kwa sababu ya venye ambavyo ameweza kutandikwa. Anavunja damu kwa mapua yake kwa sababu ya venye ameweza kutandikwa. Ametandikwa basi na huyu jangili kwa jina la Devudana. Devudana ndiye ameweza kumtandika sara kama hiyo.
सब
Devudana ni moja kati ya magaidi huku mtaani. Lakini mtazamaji, kuna jangili ambaye anaogopewa sana huku mtaani, anajulikana kama vile Pedana. Pedana ndiye gaidi ambaye hapendani na watu. Yani Pedana hapa basi ndiye jangili moja na ambaye ni hatari kubwa sana huku mtaani. La, lakini hata hivyo Devudana alimwambia huyu jangili hapa basi, ama alimwambia huyu gadhea lazima atamuua. Kwa nini? Kwa sababu wakati mmoja Devudana aliweza kuua mtu. Wakati Devudana aliua mtu, huyu jamaa akashuhudia. Yaani venye unaweza toka kwa ofisi yako mtazamaji, uone mtu anauawa, uita polisi, kisha akaandikisha statement na akadai ataweza kutoa ushahidi. Kuandikisha statement na akadai basi ataweza kutoa ushahidi. Hapo ndipo hapa basi aliweza kusign death contract. Mwanzo Devudana akaamua lazima atamuua. Kwa hivyo leo hii Devudana anataka kumuua. Na unasikia Devudana sio gaidi mkubwa, kuna gaidi mkubwa kwa jina la Pedana.
వేరే
Devudana ni moja tu kati ya magaidi, lakini kuna gaidi mkubwa kabisa anajulikana kama vile Pedana. Kwani kumuua yule shahidi, majangili wake Pedana wakakuingilia, majangili wake Pedana wakakuingilia kwa wingi zaidi. Cheki, magaidi wake Pedana walikuingilia hapa basi, majangili wake Pedana shasha wololo yaye wakaambia Pedana wakati magaidi wake Pedana wakamwambia huyu hapa basi Devudana kuwa wametumwa na Pedana. Kwa nini Pedana amewatuma? Kwa sababu Pedana alikuwa anatafuta hapa basi jangili ambaye alimsaliti kwa jina la Nada. Alikuwa anatafuta jangili wake kwa jina la Nada. Nada akafichwa na huyu Devudana, ndiye alimficha Nada. Huna jamaa akaulizwa, wewe unajua Mungu? Ndio najua Mungu. Unaabudu Mungu mgani? Na Mungu unaabudu Mungu wa mvua. Kaambua kuanzia leo hii uabudu Mungu anaitwa Pedana, juu ameokoa maisha yako. Pedana ni Ngai. Pedana ni Mungu. Wa Pedana akamuua Devudana. Devudana amekufa kwa nini? Kwa sababu alimficha Nada, na Nada alimsaliti siku moja hapa basi bila shaka pale yule Pedana. Huyu jangili kwa jina Devudana akauawa stara kama hiyo na magaidi wake Pedana. Bado ni kwenye ruti za ma-introduction. Introduction ya sinema sasa. Hebu tuchomoke ara hizo tukuje kupata jamaa ambaye anachomoka huku sehemu inajulikana kama vile Kadapa. Anachomoka Kadapa, amebebwa na roli. Cheki maneno. Anachomoka upande wa Kadapa akuwa amebebwa na roli sara kama hiyo, anaelekea hapa basi upande wa Hyderabad. Huyu ndiye jamaa aliye starring kwenye horror cinema. Huyu shasha. Habari hiyo hauchomeki? Akamwambia wasijari, hivi ndivyo kunaendaga. Dereva wa kiroli akamwambia shuka bana. Kumbe wakati wanaelekea upande wa Hyderabad, kuja kufika tu upande wa Hyderabad, hapa kuna vita zilikuwa zinaendelea, vita deadly zaidi. Cheki maneno. Mwanzo aliweza kukuingilia jangili kwa jina la GK. Mwanzo huku upande wa Hyderabad vikosi ni mingi sana vya kigaidi. GK jina lake kamili ni Dev Gill. Alikuingilia ara zenye hizi hapa basi bila shaka pale GK shasha. Wololo yaye. Kufika tu hapa watu wote wanaondoka. Juu yeye ni mdozi wa magaidi. Lakini sasa kumbe hapa basi bila shaka pale GK ako na maadui. Ako na adui kwa jina la Bagawa na Jairam. Kwa hivyo sasa hapa basi bila shaka pale Jairam akapigwa simu. Wakafahamishwa hapa basi wakiwa na Bagawa kuwa ameonekana. GK ameonekana. Kwa hivyo kile kikosi kimagaidi kikakuingilia, kikaanza kuvamia magaidi wake hapa basi bila shaka pale GK. GK wakaanza kuvamiwa kitanzi sasa baina ya vikosi vyote viwili vya kimajangili. Kumbe naye jamaa wetu kuona pahali kuna vita akashuka hapo akadai, we Mimi hupenda sana place kama hii. Jina lake la sinema ni Satya Reddy, Satya Reddy, Satya Reddy. Jina lake kamili Nagarjuna Kinena. Alright. Satya Reddy akakuingilia stara kama hiyo. Na unaona hapa kuna vita zimechacha zaidi. Kuna mambo mengi sana iliendelea hapo, tutakuja kuona ni nini kiliendelea. Mwanzo hebu tuchomoke rais tukuje kumpata manze kwa jina la Sirisha. Sirisha ni partner yake GK. Yaani wakuwa na GK ndio wadozi wa kile kikosi cha kimagaidi. Sirisha wakuwa na GK ndio wadozi wa kile kikosi cha kimagaidi. Alright. Sirisha shasha alipigiwa simu akafahamishwa manze huku GK anavamiwa. Akafahamishwa GK anavamiwa.
Govardhan
Madam, GKN మీద attack జరిగి
GK amevamiwa mbaya mbovu. Magaidi wake hapa basi bila shaka pale Bagawa.
మొదలు పెట్టేవాడు.
Magaidi wake Bagawa wanatuvamia. Hapa kumeharibika vibaya zaidi. Vita zimechacha zaidi.
ఎవరు?
Akamwambia usijali. Hapa basi bila shaka pale awacha vita, kama ni vita wacha iendelee. Lakini jamaa akamwambia wacha vita, sasa kuambia mambo ya vita. Kwa sababu wakati vita zilikuwa zinaendelea kumeingia wazimu. Ati wazimu. Na mimi nilikuwa nachungulia. Akaanza kutandika watu. Ati kutandika watu. Hebu irudie hiyo story unipatie vizuri. Sasa jamaa mwenye anahadithia akarudia story. Akaanza kuelezea ati wao walikuwa wanakimbia stare kama hiyo. Jangili moja wake Bagawa karibu auwe mtoto. Lakini kukaingia mtu mmoja. Ule mtu kuingia akaokoa mtoto, kisha akashika gaidi stare kama hiyo akamuuliza, we uko na akili ama ni nywele peke yake uko nazo? Akamwekelea teke moja, jamaa kugongwa teke akasimamia sonorua. Wa! Unawezaje taka kukata mtoto? Ndipo kikosi cha Bagawa kikaona kuna mtu anasaidia kina GK. Kuna mtu anasaidia kina GK. Hiyo yote basi anahadithiwa. Na vita zilikuwa zinaendelea. Yeye hakuwa anaogopa, hashtuki. Anapita huku marasasi inapita kando yake stara kama hiyo, na yeye sio mmoja wa kikosi chochote cha kimagaidi. We, kuna mtu anasaidia watu wake GK. Watu wanaoga wakuwa wasafi. Unaoshwa na uko msafi. We! Ooh, oyo no. Washalala. We, Manza akaendelea kuhadithiwa ile story sasa. Anahadithiwa venye ambavyo watu waligongwa. We! We, Kaparo leta chai, wacha ujinga. Sasa sita kunywa chai. Sita kunywa chai. Eh? Ooh! Eh? Sita kunywa chai sasa.
Style ఉంది madam.
Ai, Manza akauliza una, akaambiwa hivyo ndivyo watu wamefanyiwa. Ah. Manza kadai naweza taka kuona huyu mtu. Maybe he's handsome. Akaambiwa wacha handsomity. Huyu jamani sasa mama hapa basi bila shaka pale Sirisha ako hospital, ako hapa basi kwa Saron. Kwa hivyo alihadithiwa kada hiyo hadithi, basi anataka kumaliziwa baadaye. Kwanza aenda akamcheki GK. Mwanzo GK anakuwaga hapa basi ni partner yake. Wao ndio wadozi kwenye ile basement za magaidi. Ala, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale manzo wetu aliweza kuingilia. Sirisha mwenyewe ndio huyu. Anataka kumuona GK. Mwanzo nasikia ni partner yake GK. Ni mapartners yani. Ala, wanakuwa mapartners wakuwa na GK. Kumbe alikuja kumcheki GK kumuuliza basi GK yako namna gani?
Are you all right? నీకేం కాలేదు కదా? నీ మీద attack.
Uko poa, nimepata habari basi umevamiwa. Lakini GK akamwambia mimi hata kupigwa haijanishtua. Huyo mtu mwenye alitusaidia huyo. Kwa sababu ilikuwaje sasa? Naye akaendelea kuelezea venye story ilikuwa. Ati jamaa wetu alikuja kuvamiwa na magaidi wake Bagawa. Alikuwa anagonga moja, ukigongwa dondi moja unaenda kilomita 5. Wa! Sasa mpaka GK hapa basi akakaa kando, yeye na kikosi chake. Ajionee venye ambavyo hapa basi bila shaka pale watu wake Bagawa wanafanyiwa. Magaidi wake Bagawa. Cheki venye waliandaliwa. Umemaliza marisasi. Hakuna mwenye anagongwa anasimamia hapa. Hiyo yote basi bila shaka pale sasa ni GK anamhadithia Manzi. Sasa ni GK anamhadithia hapa basi Sirisha. Wa! Huku GK alisimama kujionea venye magaidi walifanyiwa. Cheki. Kagua venye kikosi cha kimagaidi wake Bagawa walifanyiwa. Okamamwano wote wawili dinda inda wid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 i washalala, na bado anataka kukunywa chai yake. Akaambia Manzi, sijaiona mtu wazimu kama huyu. Huyu mtu ni wazimu na hana mamidomo mingi, anafanya mambo tu akiwa ametulia, akiwa ametulia.
ఇంతకీ అటాక్ చేసింది ఎవరు?
Na nani walivamia? Kama basi watu wake Bagawa, magaidi wake Bagani walituvamia. Sasa Bagawa hapa basi wanakuwaga mabrothers. Kauliza inawezekanaje? Magaidi wenye walikuwa wametumwa sasa magaidi wake Bagawa. Wakauliza ilikuwaje? Lakini majangili nao wakaendelea kuelezea. Jamaa alikuja akafika hapa akaitisha kachai. Kuitisha kachai, Wao kama magaidi wakamuendea mara ya nne. Unaona? Sasa ni magaidi wanaelezea mdozi wao. Magaidi wake Bagawa wanaelezea mdozi wao venye walitandikwa. Ulikuwa unagongwa, unaona uwezi rudi hapo. Unagongwa ukiwa na kipara, unamea nywele. Unagongwa ukiwa kibogoyo, unastukiwa kwa na meno yote dhate tu. Unaona? Unagongwa ukiwa mtu mzima, unastukiwa umekuwa guka. Jua venye ambavyo unagongwa. Unagongwa ukiwa short sighted, unaamuka ukiwa wrong sighted. Wololo yaye. Unagongwa ukiwa na njaa, unaamuka ukiwa umeshiba. Washalala. Hivi ndivyo waliweza kutandikwa sasa. Mpaka mtu mrefu anakuwa mfupi. Ni pole, nimeokoka. Tumeokoka. Nani anasema, nani amekuhubiria? Unagongwa ukiwa kafiri, unakuwa Mkristo. Wow. Sasa jingine ni kuja kuuliza itawezekanaje?
వాడు భజన చేస్తా.
Huyu sasa ni Jairam.
ఇప్పుడు భగవాన్
Jairam anauliza hapa basi bila shaka pale itakuwaje? Ndio akapigia Bagawa.
చెప్పరా జయరాం. పెద్దన్న చెప్పిన పని
Akapigia Bagawa. Bagawa kafahamishwa magaidi wako watu wametandikwa. Magaidi wako watu wametandikwa. Kumbe naye Bagawa alikuwa hospitalini. Unaona? Bagawa alikuwa hospitalini. Na Pedana ni alikuwa amepatia na contract. GK auawe na yule gaidi tulipata akiuawa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema auawe. Devudana na GK mwenye alikuwa ametumana wauawe ni Pedana. Alright. Sasa huyu na yeye hapa basi bila shaka pale mwenye ako hospitalini ako na ugonjwa wa kansa na ni babake Bagawa. Ni babake Bagawa. Mbali na kuwa ni babake Bagawa, anakuaga personal advisor. Sasa hapo ndipo naye hapa basi bila shaka pale GK alikuja kudai anamtaka huyu jamaa kwenye kikosi chake cha kimagaidi.
నిజంగానే వినయం లేదు.
GK akadai ili tuweze kukabiliana na akina Bagawa tunahitaji huyu jamaa kwenye kikosi chetu cha magaidi. Akaambia magaidi wake, tafuteni huyo mtu mumulete hapa. Sasa magaidi wakatoka wote mtaani kuzunguka kila pahali wakamtafuta. Ndio Hamsake bila Kenyatta makada jogoro moja kwa. Na kwa hivyo basi wakachapa, ndio hao basi magaidi wakachapa raundi kila sehemu wakimtafuta jamaa wetu. Lakini mtaani, hebu tukupata hapa basi tukuje kupata naye jamaa hapa basi kwa jina la Ragubabu. Ragubabu ako na hoteli. Na zaidi anafanya kazi kwa hii hoteli. Ragubabu ndiye huyu. Ragubabu anafanya kazi kwa hili hoteli. Lakini kidogo hivi aliitwa. Hiyo sauti ni ya nani? Kumbe ni jamaa wetu. Akakumbuka wakati moja. Akakumbuka huyu jamaa anamjua venye anapigaga watu. Kumbe pia Ragubabu amechomoka upande wa Akadapa. Na wakati moja alikuja akaambia jamaa wetu amsimamie apewe loan. Ragubabu kupewa loan akatoroka, akakuja huku upande wa Hyderabad. Mwanzo mtazamaji, huku ni upande wa Hyderabad. Sasa hii Ragubabu anakumbuka. Aliamua kuumilia. Wewe ukabamano wake beti. Ragubabu. Hii mkono nasikia kukula nyama yako. Hii mkono nasikia kukula tu nyama yako. Unakumbuka upande wa manyumbani Kadapa? Unakumbuka Kadapa? Ndio. Ukaniambia nikusimamie upatiwe loan. Ukapewa loan. Badala ulipe loan ukatorokea huku upande wa Hyderabad. Kwa nini? Mtazamaji, usije ukasahau jamaa wetu alichomoka upande wa Kadapa akakuja upande wa Hyderabad. Sasa hana pahali ya kukaa na hana pesa. Huyu jamaa wetu sasa. Kwa hivyo Ragubabu alimwambia kuwa yeye alikuja akanunua nyumba. Kununua nyumba akanyang'anywa na magaidi wa huku hii town, ati magaidi ni wadedri sana. Jamaa wabaya sana. Wakakunyang'anya. Ragubabu akadai alikuja akanunua nyumba, kununua nyumba akanyang'anywa na maboys. Okay, twende mara moja ni peleke kwa wenye walikunyang'anya. Kumbe wenye walimnyang'anya walikuja wakapigwa wo. Wodolo yaye. Washarala. Walikuja wakapigwa wo mbaya mbovu. Wote ndio hawa. Hawa ndio walikunyang'anya nyumba na mimi nimewanyang'anya. Na uambie mimi sitawahi taka kuona hata mmoja wao huku. Wabe hata wewe nisiwahi kuona huku. Ndio mkubwa, hata mimi utainiona huku. Alright. Wewe, huyo jamaa alikuwa amenisimamia nipatiwe loan. Hiyo loan ndio nilinunua nayo hii nyumba mkaninyang'anya. Sasa na nyinyi mmetandikwa, mmefukuzwa. Huyo jamaa ni best yangu sana. Anaitwa Ragubabu. Hebu tuchomoke ara hizo sasa.
Tukuje kupata gaidi moja hatari sana tena mjinga. Jangili moja wazimu zaidi na ambaye aliweza kuwekwa ndani kwa sababu ya kujaribu kunajisi kuku. Alijaribu tu lakini hakutoboa. Mwanzo ni gaidi moja mjinga zaidi. Sasa alichukua sabuni yake ya kuoga akapaka kiwi huyu yule jangili. Sasa mtazamaji, huyu ni gaidi moja hatari sana tena mjinga. Kisha akajifanya naumwa na tumbo. Kujifanya naumwa na tumbo, askari jera wakaamua kumfungulia. Cheki maneno, askari jera akaamua kumfungulia huyo Mohamed. Mohamed akahandwa na unaona alichonga sabuni yule jangili. Sasa ni gaidi moja hatari tena mjinga, gaidi moja hatari tena mjinga. Wololo yaye akahanda polisi stara kama hiyo, akawahanda askari jera wote, wakaamua kuchomoka naye kuru upande wa nje washalala. Lakini kidogo kumbe nje kuna mvua. Sasa ile sabuni ilianza kuyeyuka ikawa omo. Sabuni ikageuka ikawa omo, na ndiye alikuwa anawadanganya ati ni bunduki. Wololo yai. Alafu ni fara anataka kuhepa na amebakisha siku moja. Kwanza hata sio siku moja, ni masaa. Jina lake kamili Brahmanandam Shesha. Brahmanandam ndiye huyu. Polisi akamwambia, kwani kijana wewe una kichwa mzuri? Eh? Kesho ndio unatoka hapa alafu unajaribu hebu ingia hapa ndani. Eh? Sasa wewe kichwa yako inakaa namna gani? Yaani uko hapa tu leo alafu unajaribu kutoroka.
చెప్పకుండా
Oh, sikuwa nakumbuka. Unajua mimi ni jambaz. Lakini kama kesho ndio natoka, basi mniletee sabuni nyingine. Alright. Jambaza majambaza juu ya majambaza mbele ya majambaza. Akachomoka basi ndio huyo Brahmanandam mwenyewe shisha. Asante sana. Alipata amegojewa. Kumbe Brahmanandam hapa basi ni kazini yake GK. Brahmanandam ni kazini yake GK. Alikuja kupokelewa stari kama hiyo na kikosi cha mabesti. We, maboys wa Gifiko. Oi. Yaani mumecheki mkaona yani tu ile kitu mnaweza niletea tu ni haka kama ua. Kaambua ni venye hauna do. Na unajua Big Brother GK, ati Big Brother GK ni ka brother kadogo, mimi ndiye Big Brother. Ugaidi wote wenye anajua mimi ndiye nimemfunza. Ulikuwa unaniambia Big Brother GK yako na nini? Kuna sherehe moja kubwa sana leo jioni. Ati sherehe? Nimealikwa? Hapana. Haya. Sijaalikwa?
తీసుకో
Okay, chukua karatasi na kalamu.
అన్నకి
Hebu andika barua ya kunialika.
అన్న
Andika, mimi ni GK na nakuomba tafadhali brother yangu Brahmanandam ukuje juu usipokuja nitasikia vibaya sana.
రావాల
Hii ni invitation letter yangu. Twendeni. Jambazi wa majambazi, muna wa mina na akona kuwasioko. Haya, alikuja kufika. Oe, eda abia GK niko area sawa, haraka na uharakishe.
రాబాయ్ నాడు
We Buda, bibi yako na watoto wako aje? I mean bibi yako na watoto wangu wako aje? Ati nini? Jamaa akasema huyu mtu, na unaona magaidi venye walitandikwa juzi. Magaidi huyu jamaa akasema isipokuwa huyo ni family ya GK anaweza ona. Ah, brother yangu karibu, akidhani ni yeye, kumbe sio yeye. Haya. Nani anakaribishwa? Jamaa wetu Satya Reddy. Kumbe wakati majangili waliambiwa mtafute Satya Reddy, waliweza kumpata na wakamwalika. Sasa jamaa wetu aliweza kukaribishwa hapa. Sasa Brahmanandam akashindwa, mbona GK hamkaribishi?
GK గాడికి నేను
Mbona GK hanikaribishi design ananifanya madharau stara kama hiyo?
పొట్టి కదానా కనికే కనిపించుండు.
Nyamaza. Kwani nimefanya nini sasa? Unaniita mtu mfupi? Usijaribu kusema ati juu aliambiwa ati yeye ni mfupi haonekani. Alright. Sasa Satya Reddy aliweza kuitwa na GK. GK akamwambia yeye anahitaji usaidizi wa jamaa wetu. Na sio necessary namfanyie job. Kwanza jamaa wetu akapatiwa gari. Jambo la kwanza akapatiwa gari kukaribishwa kwenye kikosi cha kimagaidi.
పెద్ద
Kisha akafahamishwa, sikiza, gaidi mkubwa huku mtaani kwa jina la Pedana, huyo hakuna mtu anaweza deal na yeye. Lakini kama hauna usana, ndio kusema huku mtaani. Na ili mimi mtu kama mimi hapa basi niweze kuwa gaidi, lazima watu kama vile kina Bagawa na kina Jairim waweze kuondolewa. Lazima niweze kuua Jairim na niue Bagawa ili nibakie nikifanya kazi na Pedana. Na ndio sababu nahitaji usaidizi wako. Mwanzo Pedana aliweza kuua magaidi wote, wapinzani wake wote aliweza kuwaua.
తయారు
Akaendelea hivyo akipata magaidi, ndiye akaweza kujiunga na akatengeneza kikosi cha Nada, Bagawa na Jairam. Hatimaye akasalitiwa na Nada, na Nada akahepa. Na sasa amewachana na mambo ya kigaidi, anataka kuja kuwa governor, anataka kuwa governor. Amewachana na mambo ya kigaidi, lakini akitaka kuua mtu sasa anatumiaga Bagawa na Jairam. Mwanzo siku moja Nada alijaribu kumdouble cross. Wakati Nada alijaribu kumdouble cross na kuiba pesa yake, Nada akajua story kuhusu Nada. Na kwa hivyo Nada akahepa. Kutoka siku hiyo Nada hajawahi onekana. Lakini yeye amekuwa na vikosi watu watatu ambao wanamsaidia. Nada, Bagawa na Jairam. Na sasa Nada amehepa. Amebakia na magaidi wawili, Bagawa na Jairam. Na sasa ili mimi nipatiwe nafasi ya kufanya kazi na Pedana, lazima niue Bagawa na Jairam ili Pedana afanya kazi na mimi. Juu hivyo tu ndivyo ambavyo tunaweza kuwa magaidi huku mtaani. Hivyo tu ndivyo naweza fanya kazi huku mtaani. Hapo ndipo hapa basi bila shaka parajika ya kambo na jamaa wetu fanya hivi. Wewe nilipe, nitakusaidia kuangamiza hawa watu wawili. Wakati wa huo cheki naye Brahmanandam. Brahmanandam anadai unaona venye mimi niko handsome. Eh? Kama kuna kuaga ati na mashindano wanaume kuwa handsome. Eh? Mimi naweza kuwa namba moja. Ah, owe. Wewe unasema nini ngangaduma? Eh? Nakwambia aje, hebu angalia yule jamaa ndiye handsome kabisa huku. Nogo wewe. Hufai kusema ati yeye tu ndiye handsome, unafaa kusema sisi, mimi na yeye tuko handsome na mimi ndiye handsome kumuliko. Hey, Brahmanandam.
పట్టినట్టుంది.
Umefika. We, Brahmanandam apatiwa uji. Bavara iniheshimu.
ఏయ్
Okay, naongezewa na ugali ya maziwa mara.
రా.
Haraka haraka. Ngoja kidogo. We, nasikia watu wakisema ati wewe ni handsome kuniliko. Ha?
ఎవడైనా
Mimi naitwa Brahmanandam, nataka tuwe mabesti. Ati tuwe mabesti. Mimi niko na marafiki wa kutosha already. Sasa ukitaka niwe rafiki yako, pengine rafiki yangu moja akufe. Haya. Huyu anathekerera nikibona ule anacheka. Mimi sio mimi nimecheka ni ng'ang'aduma. Sasa anagoga venye hajacheka. Kisha punde si punde. Jamaa wetu alikuja akafahamishwa hapa basi ati madam, hapa basi bila shaka pale Sirisha anataka kubonga na yeye. Lakini akafahamishwa uchunge. Mwanzo Sirisha ni mwanzo wake hapa basi GK. Kwa hivyo uchunge sana mwanzo GK anataka kumuoa huyu dem. Kwa hivyo ujichunge sana. Huyu ni manzi wa mdozi, lakini huyo manzi ni mapartners wa kuwa na GK na anataka kubonga na wewe. Hata hivyo ni demu yake GK. Jamaa wetu alipanda upande wa juu. Why? Ndipo alikuja kumpata yule manzi hapa basi anakula chocolate pole pole tu akuwa amerelax. Yule manzi kwa jina la Sirisha, na hakika ni manzi mrembo na nini? Ni manzi mrembo. Why?
నేనే అందగాడివే.
Venye hujawaiona. Manzi akamwambia hapa basi, nilisikia watu wakikusifu ati wewe ni jamaa wa nguvu, lakini sio venye nilikuwa natarajia. Sio venye nilikuwa natarajia. Na unasikia mtazamaji, huyu manzi ni partner. Ni partner wake GK. Mbali na kuwa partner wake GK, hapa basi bila shaka pale yeye ni dem yake, dem wake GK. Mwanzo kwenye hizi basement GK ndiye mduzi kamili basi bila shaka pale wake magaidi. Jamaa wetu naye Satya Reddy hapa basi akawasha boza. Cheki maneno. Mwanzo namuuliza, yani unavuta bangi kwa nyumba yangu?
కాదు.
Jamaa wetu akamwambia wacha bangi. Mimi baka fobe na kunyoga mpaka asubuhi.
సిటీకి ఎందుకు డబ్బు సంపాది.
Ala! Fobe na kunyoga mpaka asubuhi, nikikalia podipodi chini, nishike hivi podipodi na kunywa podipodi mpaka asubuhi. Manza akamwambia na mimi hapa basi nataka tu kukwambia direct kuwa nimekunoki. Mimi ninakutaka. Haya. Jamaa wetu akamuuliza saa hii, nimesikia story kukuhusu, nikakunoki, nikakutaka, na sasa basi bila shaka pale ninakupenda na ninakutaka. Jamaa wetu akamwambia, unanitaka? Okay. Leo nilikuwa nimeota nilikuwa nimepatana na girlfriend mzuri. Manza akamwambia basi huyo girlfriend ni mimi.
Thanks.
Jamaa wetu akamwambia hapana, nilikuwa nimeota na dem, kwa hivyo wacha nikatafuta huyo dem. What?
వదిలేస్తే పెళ్లి కాదు.
Wacha nikachukua huyo demu yangu. Haya.
వెళ్ళమని.
Kwa nini unaenda bila ruhusa yangu? Jamaa wetu akamwambia hata kama wewe ndiye mdozi, sikuwa nimekuja hapa bati kwa sababu umeniita. Hapana, nilikuwa nataka tu nione venye unakaaga, lakini wewe you are a dangerous woman.
Dangerous combination.
Beautiful and intelligent. Very very dangerous combination. First basi alikuja akakula tu keki huko na chaparauni. Ai, Brahmanandam.
కనిపిస్తున్నాడు.
Nataka tuheshimiane.
అంటే fast bowler కూడా ఉన్నాడు తెలుసా?
Ha?
ఇందిరా నీ కూడా.
Sikiza kijana. Kijana?
నన్ను Okay.
Mimi naita kijana. Okay.
First time కాబట్టి వదిలే.
Ukifika ni handsome tunafanana. Sikiza kijana. Kijana tena. Mimi kijana. Hey, hey. Sitaki kukuua brother. Sitaki kukuua kwa sababu tunafanana. Lakini huyu jamaa anasema ati wewe ni handsome kuniliko. Unaonaje?
గాడివా నేను
Mimi nawe nani handsome? Huyu ndiye amesema wewe ni ng'ombe. Guy. Ng'ombe.
ఒకటి వచ్చిందా?
Mkubwa ni wewe umeitwa ng'ombe mjinga. Sasa unanigongea nini? Huyo jamaa lazima tupigane naye. Kidogo hivi alichomoka manzi. Sasa Brahmanandam alionyeshwa manzi, cheki. Munene. Kare kamrembo ndiko haka. Wa Brahmanandam akashikwa na mapenzi. Muhiki toyo mwamuonireko wendo toyo mwawonireko muhiki toyo mwamuonireko wendo toyo mwawonireko. Alafu sasa wacha manzi amuite darling. Brahmanandam my darling. Manzi akamuenjoy. Sirisha shasha.
Brahman darling, what a pleasant surprise యార్.
yeah
Darling.
నానా
అసలు మర్చిపోతేనే కదా.
Siku hizi mpaka naotaga na wewe.
అప్పుడప్పుడు
Na ni kumuenjoy tu. Jamaa alifurahia kusikia ati manzi anaota naye. Mabio unajua ndugu ingine kama ile inasema ati mimi sio handsome eh? Haijui mimi ndiyo jamaa wa majamaa. Manzi akamwambia achana ule hata hana heshima na wanawake. Haya. Hata wewe hakuheshimu. Na unajua hata mimi hajaniheshimu. Huyu jamaa lazima nitamwekelea dondi, dondi, lazima nimgonge jo, lazima nimpate. Sasa jamaa aliletwa 50,000. Lakini akaambia jamaa, akamwambia GK, hizi pesa sitaki unipatie. Ili kutengeneza uhusiano mwema na Pedana, upatie Pedana 50,000, umwambie ni za campaign, juu Pedana anataka kuwa governor. Kisha unitumie zangu za kukupea hiyo advice. Unitumie pesa zangu za kukupea hiyo advice. Kwa hivyo pesa mara moja zikachukuliwa na zikatumwa kwake Pedana.
పెద్ద
Pedana hapa basi akafahamishwa hizo pesa nimepata habari nataka kuwa governor. Kwa hivyo nimekutumia hizo pesa kukuonesha basi tuko pamoja.
చెంచాగిరి
Ala, Pedana anajua GK ni gaidi, lakini hawafanyagi biashara na yeye. Na sasa chenye GK anataka ni kupata uhusiano direct na Pedana. Hivyo ndivyo GK anataka. Na ili kupata uhusiano direct lazima auwe Bagawa na Jairam ili abakie kideal na Pedana. Mwanzo Pedana aliwachana na ugaidi, siku hizi yeye ni politician. Alright. Kisha Pedana kadai hapa basi hizi ni 180 million anataka ziweze kusafirishwa hadi kwenye kampeni yake inafanyiwa. Kwa hivyo akaweza kutafuta watu kadha wa kadha waweze kusafirisha hizi chapaa. Huku anadai hakuna mtu mwenye anaweza iba pesa zake. Yeye ndiye gaidi sugu zaidi, gaidi hatari Pedana. Licha na kuwa basi anataka kuwa governor, yeye ndiye anagopewa zaidi. Akadai hakuna mtu anaweza jaribu kuiba pesa zake. Alright. Jamaa wetu basi naye ndio huyu amerelax relax stara kama hiyo. Satya Reddy.
కూడా ఉంటారు brother.
Wololo yaye.
అమ్మాయిల
Ndipo alikuja kuzungumza hapa basi na GK. Uko unauliza GK kwani huko mamanzi wa huko anakaaga namna gani? Alafu sasa Bwana nadhani yako hapa. Hakuna kitu kizuri ambacho jamaa wetu anaongea kuhusu mamanzi na zaidi kuhusu huyu manzi yako hapa. Alafu ajabu ni kuwa huyu manzi Richa anakuwa ni girlfriend wake GK amemnoki Satya Reddy. Amemnoki Satya Reddy mbaya mbovu. Amemnoki Satya Reddy vibaya sana. Sasa wakati wanazungumza stara kama hiyo hapa basi jamaa wetu anadai hapa basi ama manze ni useless, lakini manze anamdaradara na mguu stara kama hiyo. Unaona? Manze anamdaradara na mguu stara kama hiyo, ikiwa na ishara manze ameshamnoki cha kikweli.
గురించి
Manze ameshamnoki. Punde si punde GK akapigwa mawasiliano. Brahmanandam akawachwa hapa.
నువ్వు ఇప్పటి వరకు
Babarai, nikuulize, ikifika ni vita ya mkono unaweza nipiga?
నీ బ్రెయిన్ బెజవాడలో liver
Ha? Akamwambia sasa ati vita ya mkono. Mimi ni mhandsome kukuliko. Sikiza huyu manze ananiita darling.
నీ బ్రెయిన్ లో
Eh? Wewe ashawahi kuita darling. Tumia akili uone nani anapendwa.
ఉంటాయి తెలుసా? You know
Eh? Unajua ikifika ni mkono, no hule, niko kulida unaniweza. Unaweza piga, unaweza, unaniweza, unaniweza. Sipiganagi na wanawake. Haya.
నిన్న నన్న
Umesikia venye amesema?
నే అన్నట్టు darling.
Eh? Ndio amemaanisha wewe ni mwanamke darling.
అనగానే డంగై.
Kwani hujaisikia jina darling? Mimi naye ni darling.
She is my darling.
She is my darling. Huyu ni darling wangu.
Aishwarya Rai, Abhishek Bachchan.
Tutapendana mpaka milele. We are made for each other. Sasa ni nani bwana nani bibi? Ndio to tukana to kurumana. Uone mimi niko na devu, mimi ni mwanaume na yeye ndiye dem. Eh? Ha? Kushindwa tu nimeshindwa. Kamwambia wewe, mimi ni mtu hatari sana.
చాలాలు
ఒక్క మూల కాదు, అన్ని మూలలో.
Akaambiwa hatari kwa nini? Juu mimi nashindwa mwanaume ni nani? My darling, wacha kucheka nikitusiwa. Punde si punde hapa basi wakaambiwa basi twendeni vita sasa. Mwanzo magaidi wake Jairam wako hapa.
Majangili wake Jairam wako hapa. Sasa elewa nia yao ni kuua Jairam. Na unaona plan yenye GK yako nayo ni kuua Jairam na Bagawa ili awache wakifanya biashara na Pedana.
మందు.
Alright. Sasa uliendelea kutambaa stara kama hiyo, na unasikia hapa basi bado kanaleta shida kama the. Na unasikia sasa hapa si mchezo, wameenda kupatana na magaidi wake Jairama. Wololo yaye washalala. Haya. Tokura tokuliaga utheri. Brahmanandam alikuwa nadhani wamekuja tu kukula alafu waende nyumbani. Lakini punde si punde Jairam na magaidi wake kwa wametulia stara kama hiyo. Jairam na magaidi wake walistukia nini? Open fire hadharani kwa hoteli. Kisha jamaa yetu anachukua position stara kama mwanzo. Kitanzi kimekuja kwanza baina magaidi wake Sabra Shakapara Jairam na majangili wake JK Shasha. Cheki maneno kitanzi Shasha. Wala la la la. We usijali, niko na yangu meka utaona venye nitapiga hawa magaidi wewe usijali. Na sasa hiyo amejificha na manzi. Brahmanandam amejificha na manzi stara kama hiyo. Wa hapa napo ni kitanzi baina majangili wake Jairam, baina majangili wake Jairam na majangili wake hapa basi. Kwanza Jairam na majangili wake JK. Jairam alikuja kumuona manzi. Jairam alimuona manzi stara kama hiyo. Na akando na JK, JK na kando na gaidi, huyo gaidi na kando na gaidi mwingine, huyo gaidi na kando na gaidi mwingine, huyo gaidi kando na gaidi mwingine, huyo gaidi kando na gaidi mwingine. Wakawa wameandana stara kama hiyo. You tell me I tell you she dies. Ikawa ndivyo hivyo. Lakini sasa jamaa wetu alikuingilia. Satya Reddy. Satya Reddy akauliza, huyu ndiye Jairam?
ఈడైనా Jairam.
JK, huyu ndiye Jairam? Huyu ndiye mwanaume ambao umeshindwa kuua mtu anajificha nyuma ya demu. Cheki venye alichukua bunduki. Faster, na akampiga marasasi na akapiga na akapiga na akapiga na akapiga na akapiga mwingine na akamaliza. Akauliza, huyu ndiye Jairam? Huyu ndio mlikuwa mnashindwa kuua? Mtu anajificha na demu. Papo hapo Sirisha akamnoki mara tatu ya venye alikuwaga amemnoki. Satya Reddy. Abana machezo. Na yeye sasa Bagawa ametokwa na wazimu. Bagawa. Na elewa babake ndiye anakuwaga hapa basi advisor. Bagawa alidai achukue magaidi wake wote waende wakatafute hapa basi bila shaka para GK wamuue. Lakini babake alikuja kumadvise. Akamwambia, sikiza kijanangu. Hawa watu wamejitolea kukufa juu yetu, lakini wewe ukienda utakufa kwa hiyo vita. GK analinga kwa sababu kuna masenari fulani amekomboa. Masenari yoyote anatakaga vita. Tuorganize, tukomboe huyu masenari awe pandi yetu ili tumwangamize GK. Kwa sababu GK sio ati venye anaweza kututandika, hata aliua Jairam kwa sababu ako na huyu masenari. Lakini Bagawa anadai no, huku babake anamwambia I am your advisor, na lazima tuweze kumpata huyu masenari. Huyu masenari lazima tumpate awe upande wetu. Mwanzo tukimpata akiwa upande wetu tutaweza kukabiliana na GK. Hivyo ndivyo tunafaa kufanya kijanangu. Nataka uwe mjanja kama Pedana. Anaitwa Pedana lakini anachukia watu. Lazima uwe mjanja. Pedana anaua watu wakiwa wamejificha. Sasa anataka kuwa governor na atakuwa. Ha? Hawa na wao ni kushangilia hapa basi stara kama hiyo. Plani yake hapa basi bila shaka pale. Elewa hiyo yote plan walipatiwa na Satya Reddy. Na Satya Reddy ndiye ameweza kuwasaidia kumuua Jairam. Lakini Pendana alimpigia simu. Akaambua Pendana hajafurahia venye umemuua Jairam. Lakini JK akajitetea akadai yeye hakumuua Jairam. Jairam ndiye alimshambulia. Sasa katika ile harakati ya kupigana Jairam akakufa. Ilikuwa free and fair fight. Jairam akakufa. Lakini hata hivyo JK ana enjoy. Huko anadai huyu jamaa ndiye amechora ile plani yote. Kama kuna mtu ambaye wanashangilia hapa basi ni huyu jamaa wetu Satya Reddy. Punde si punde Satya Reddy naye alikuja kumpa shukrani. Elewa, wakati Jairam aliuawa, Manzi alikuwa amehandwa na Jairam. Lakini jamaa wetu akakuingilia. Akapiga Jairam marisasi, akaokoa maisha ya Manzi. Na mbali na kuokoa maisha yake Manzi hapa basi bila shaka pale akamwangamiza yule Jairam. Kwa hivyo Manzi alikuja kumwambia nimekuja kukupa asanti, na iwapo kuna chochote kile ambacho utataka, kama kuna kitu chochote ambacho utataka ili niwe nimekuambia asanti, hata saki uniite, nataka tu upige binja useme. Ukisema tu ninakuja na waruarua ikuwa juu ya kichwa. Live and direct.
దానిలోంచి
Manzi alimwambia live, useme tu hivi hivyo tu nitakuja uruarua ikuwa kwa kichwa. Sasa jamaa wetu lakini akamwambia hapana, usitoe, nilikuwa nataka ku practice hiyo nini, huo msemo huyo kupiga pincha. Manzi akamwambia anytime any day.
Baada ya siku moja mbili hivi, jamaa wetu alikuwa mtaani hapa basi bila shaka pale akikunywa nini? Akikunywa kachai. Mwanzo yeye ni mtu anapenda sana kukunywa kachai. Lakini punde si punde kuliweza kupita hapa basi manzi kwa jina la Ashtarakshimi. Kuliweza kupita manzi kwa jina la Ashtarakshimi. Ashtarakshimi anafuatwa na majangili wake Pedana. Jamaa wetu alikuwa amerelax stara kama hii, lakini majangili wake Pedana wakapita mbio mbio huku wanamfuata yule manzi kwa jina la Ashtarakshimi. Wololo yai. Ashtarakshimi alikuja akajificha hapa, akaanza maombi. Akaanza kuomba Mungu wa uoga aingie ndani ya wale magaidi ili wawe na uoga, waache kumfuata na kutaka kumwangamiza. We, ni nini unafunika mapua? Manza akamwambia hapa kuna uchafu na nafuatwa na magaidi. Tafadhali usiwaambie niko hapa. Ukiwaambia niko hapa nitakulaani. Yaani venye watu wanasemaga ati ukiwaambia uko hapa hapa basi nitakugonga. Manza alimwambia hapa basi nitakulaani. Jamaa wetu akaita magaidi. Magaidi wake Pedana. Sasa Manza alianza kumlaani jamaa wetu.
అరే ఏంటో అవుతుంది?
Wachukueni huyu dem mara moja. Wewe nimekulaani. Mungu wa uoga akupewa, chukueni yeye. Chukueni huyu dem we. But mchukue huyu dem bila kumguza. Juu mkimguza nitawaua. But mumchukue. Niko irai. Niko iranema. Majamaa walianza kuikiliwa wo. Cheki. Windi di. Wa kwanza kando. Manzi alishtuka, hajawahi ona mwanaume ako na nguvu stara kama hiyo. Ha? Kimanini yoro oi. Junge goto. Oi! Wala la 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 la. Washalala. Pigwa dundi, fanyishwa sima soti cha bila kutaka. Mtaendelea? Mtaendelea kohogorwo. Alifanywa, aligogwa deseni inaitwa kohogorwo. Akahogoro, akahogoka. Why? Ai, wacha hiyo kazi ikae.
వచ్చిన అప్పుడే పారిపో.
Kujani mchukue maji na msimuguze. Kisha akakuja akapata hapa basi akaitisha kachai kake kama kawaida. Sasa Ashta Lakshmi alikuja basi kumpa shukrani. Jamaa akamwambia si umenilaani. Sasa akamwambia hapana, hiyo laana itatoka. Unajua mimi nakuaga mtu wa kanisa. Sasa Manza alimwambia jamaa yetu anakuwa kwa kanisa. Na magaidi wake Pedana wanataka kuwaua wakuwa wote. Yeye, mamake, babake na bradhake. Na walikuwa wamefuatwa wakuwa wote. Kwa hivyo anaomba apewe simu aweze kuwadungia mawasiliano basi ajue pahali ambapo walipo na kisha awafahamishe pahali mpaka yeye mwenyewe alipo. Mwanzo huyu Manza anadai maisha yake iko hatarini na pia wazazi wake. Kwa hivyo alikuja kuomba hapa basi apatiwe simu ya rununu, anapatiwe simu aweze kupigia hapa basi watu wao simu. La, na unasikia anadai hao ni majangili wake Pedana. Okay, jamaa wetu akampa simu kagua.
మన ఎన్ని కలుసుకో.
మీరు ఒకసారి మీ cellular phone ఇస్తే ఫోన్ చేసుకుంటానండి.
తీసుకో.
Thanks అండి.
Aliwapigia simu, unasikia watu wanawindi wa malizo na majangili wake basi Pedana. Kwa hiyo walikuja mbio mbio, babake, bradake na mamake. Walikuingilia hapa basi bila shaka pale mbio mbio. Oh, mtoto wetu. Mtoto wetu Ashtarakshimi.
ఏదైనా
Mungu ni mzuri hatuja kufa oye yai. Manza kuambia mimi kama sio huyu mtu mzuri, hakika leo hii ningekufa.
నేను
Oh my God, mnataka kuuawa nyinyi wote. Na unaona umevaa kama watu wahubiri, watu wa kanisa. Sisi tunakaa kanisani. Kazi yetu ni kanisa. Huko ndiko job, biashara huko ndiko iliko, sisi ni watu wa church. Kazi ni kuomba. Lakini majangili wanataka kutuua oi. Ndipo mamake Manza kadai hapa basi huyu jamani kama Mungu. Juu ameweza kutuokoa. Umetuokoa, umetuokoa. We gojeni. Endeni sasa, mimi nimeokoa tu sister yenu. Sio hivyo, hatuna pahali ya kwenda. Sasa wewe ndiye muokozi na mlezi na mpatia chakula. Haya. Yaani niwaokoe msipigwe, niokoe dada yenu msipigwe na magaidi. Sasa tena mnataka niwapatie pahali ya kukaa na ya kukula na ya kukunywa. Tafadhali tuokoe muokozi wetu. Nimesema muende, na kama hamtaenda mimi basi nitaenda. Na jamaa wetu akachomoka. Kufika nyumbani kumbe walimfuata. Woi muokozi wetu. Tafadhali tunakuomba. Vyenye magaidi wanatufuata hujawaiona. Pahali ya kukaa hatuna. Mwenye tunajua alienda ngambo atakuja after siku mbili. Tafadhali wewe ndiye muokozi. Wewe ndiye msaidizi. Hii.
Oye, hata mimi imagine sasa nitalala wapi oye? Sina kitu, kubiri tu, sikubiri tu nipatie pahali ya kulala. Oye, angalia kama mimi venye nimenona. Tafadhali tupatie tu pahali ya kukaa. Hatuna pahali ya kukaa. Hata mimi ni baba yao. Sina pahali ya kukaa. Huyu ni bibi yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni manono wangu. Tafadhali tupatie pahali ya kukaa oi. Oi, hatuna pahali ya kukaa oi. Ai. Sasa jamaa wetu akashindwa. Hawa nitawafanyia namna gani? Enyewe nawahurumia, na unaona wanakaa kabisa, hawa ni watu wanakaa kwa tempo, kazi yao ni kuomba. Walianza hata kulia wakimuomba wasaidie, tuna pahali pa kukaa hata kama ni kwa siku mbili. Okay. Ingieni mulale siku mbili kisha muende. Kaeni ndani. Aya, akawapa nafasi na pahali pa kukaa hapa basi na kupumzika kwa muda wa siku mbili. Hey, come on. Sitaki mwanze kunisifu, nataka mkae ndani ama ni papo hapo akapigwa simu na GK.
భాష ఎంత
Unaona? GK akampigia hapa basi mawasiliano. GK akamfahamisha yeye anataka kuelekea upande wa Dubai. Na juu majangili wake Bagawa wako na machungu sana baada ya kuua Jairam. Anahitaji mtu wa kumwekea ulinzi hapa basi Manzi, ili asije akauawa na magaidi wake Bagawa. Kwa hivyo akamwacha jamaa wetu GK Shasha akamwacha jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Satyaredi, na akafahamisha Satyaredi aweze kumwekea Manzi ulinzi. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale yeye anataka kuelekea upande wa Dubai. Bishi kama ndivyo hivyo Manzi wetu hapa basi Anushka Shetty, yani hapa basi bila shaka pale Sirisha akabakia mikononi mwa jamaa wetu. Lakini sasa Brahma nadhani anashindwa, itakuwaje yeye ni mwanaume na Manzi anatafutiwa mtu mwingine wa kumwekea ulinzi? Haya, Manzi akaamua kununua maembe. Alafu sasa cheki venye anakaribia jamaa wetu. Ai, Brahma nadhani anaona hapana. Padi kuna maembe, padi kuna maembe. Mbona Manzi kuja kununua kwa ameshikilia jamaa wetu stara kama hiyo? Ah, hiyo maembe mnauza pesa ngapi? Akaamua ni shilingi 15. Ah, nilikuwa nataka kununua shilingi 14. Haisuru hata sitaki. Sitaki. Ha. Jamaa wetu akadai wewe ulikuwa unataka tu kunilalia. Sema hivyo tu. Orakomerwo ni wega ũrĩkũ we tunataka tu kulaliwa na laliwa na nani?
ఉన్నదా?
Ha?
మీద పడితే చిరాకు.
Brahmanandam akamwambia nataka uniheshimu. You have to respect me.
ఓహో,
బ్రహ్మండాలింగ్
Brahmadari.
పోకే punch.
అర్థం.
Huyu jamaa ataniheshimu huyu. We.
నిన్ను మొదటి నుంచి చూస్తున్నాను, నువ్వు నాకు రెస్పెక్ట్ ఇవ్వటం లేదు.
Utakuja kuni respect. Respect.
Yes.
Unataka nikuheshimu ndio. Basi kama unataka nikuheshimu, ukufe. Kwa sababu mimi watu tu ambao nakuwa nimeheshimu ni mtu ambaye amekufa. Kwa hivyo kufa ni kuheshimu. Sawa? Ukikufa nitakuheshimu. Madam, unasikia venye ameniambia?
చచ్చిపో.
నన్ను
Ah, msinigize hapo mimi si uko. Haya. Yaani mtu anageuka kwa namna hiyo. Ati akufe ili aheshimiwe. Brahmanandam. Akaamua kwenda disco. Kumbe hii disco inakuwaga mnaingia wawili wawili tu. Cheki maneno. Alikuingia stara kama ya basi jamaa wetu. Na jamaa wetu ni tumekuja Rwimbo. Kajiro, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tadiradhi. Hii disco inakujaga watu wawili wawili. Ke nini? Napita na nyinyi. 1 2 3. Hii ni mabouncer buda. Buda ni mabouncer. Unasikia? Akaona kamanzi kanakuja, kumbe kakona jamaa wake na jamaa wake ako huko tayari. Ah, tuko na huyu. Nago boyfriend yangu ako huko ndani. Woye. Brahmanandam. Maisha yakawa ngumu. Jamaa wetu alikuingia naye stara kama hii. Elewa sasa wako na manzi. Manzi amemnoki jamaa wetu. Harakati huyu ni girlfriend wake GK na jamaa wetu hapa basi Satyaredi aliwachotua mwekee huyu manzi ulinzi. Manzi ako na babishti. Kwa hivyo alikuja kaita hapa basi babishti wake stara kama inakwambia huyu ni yule jamani nataka. Ingawaje basi anakaa anajaribu kuwa mgumu mgumu. Hatimaye kuna mamanzi wengine walikuwa kuro pande mwingine wakamuita hapa basi kara kamanzi ketu Sirisha. Sirisha akaitwa. Alright. Ama manzi nao wakawachwa wakimhoji jamaa wetu wakimuuliza ni kwa nini hapa basi bila shaka pale anamrenganisha Shirisha design kama hiyo na Shirisha amemnoki. Ala, kwa nini anamrenganisha hapa basi Sirisha na Sirisha amemnoki? Hata hivyo akachungulia akaona ai, ni nani na nani wanaongea haisuru. Huku akamwambia mama manzi pia anakuwa basi anampenda Sirisha, lakini Sirisha is a very intelligent girl. Very intelligent. Jamaa wetu naye akatai Brahmanandam ameshinda akifanya hivi round hii akaingia. Kumbe Aliingia, ana ni wakati anaenda nyumbani, toino kepate ni adhira. Ah, ni ulimu. Wakati anaingia ndio anaenda nyumbani. Kwa hivyo aliingia kuwa ametoka kwa kuwa ameenda nyumbani. Na kisha mshahara wa 50,000 zenye jamaa wetu alipatiwa, alikuja akapatia bishta yake moja na akamwambia zipeleke kwa upande wa Kadapa. Mwanzo Kadapa ndiko kwao manyumbani. Hapa ni upande wa Hyderabad. Alright, hapa ni upande wa Hyderabad. Kwenda kuchumuka, alipata babake Bagawa. Babake Bagawa ndio. Na unaona magaidi wanamuona wanarudi nyuma. Mwanzo wanajua huyu jamani wayaya umeme. Ala. Alright, asante sana. Kisha babake Bagawa alikuja kuonya jamaa wetu. Akamwambia either ujiunge na kikosi changu ama mtoto wangu atakuwa. Babake Bagawa anajulikana kama vile Ganga. Ganga akamwambia jamaa wetu, jiunge na kikosi chetu ama Bagawa atakuua. Tunajua unafanyia pesa job, tunaweza tukakupatia pesa. Mliua Jairam na Bagawa ameapa atakuja kukuua. Kwa hivyo either jiunge na sisi ama utauawa na mtoto wangu. Lakini jamaa wetu alimwambia Ganga, Vavara ikamse, mimi sio mtu wa kutishwa na maneno tupu. Maneno tupu haiwezi hapa basi mimi ikaweza kunifanya chochote. I am from Kadapa. Kadapa ndipo kuna kuwaga na majambaza. Yaani Kadapa ni kubaya. Kadapa ni kama useme umetoka pahali kama vile Kiserian. Unaona? Kadapa ni kama useme umetoka pahali kama vile Kiserian alafu unakuwaka karibu na kichijio. Hiyo ni kusema Kadapa shesha. Alright, jamaa wetu alikataa basi na akachomoka na kufika nyumbani akapata tena baada ya siku mbili leo hawa wanafaa kuwa sasa wakiondoka. Mzee akajifanya ni mgonjwa. Si ati mzee aligonjeka. Mtazamaji, hii huyu ni kujifanya alijifanya. Huyu mzee alijifanya ni mgonjwa. Juu walikuwa wamepewa kae hapa tu siku mbili. Unaona?
కావాలి.
Walikuwa wamepewa kae hapa siku mbili. Yule Ashta Rakshimi. Ashta Rakshimi kana Kamanzi pamoja na babake na mamake na brothake walikuwa wamepewa siku mbili hapa kukaa. Lakini sasa hapa basi walijifanya baba yao ni mgonjwa ili wapatiwe nafasi ya kuendelea kupoa hapa. Ili wapatiwe nafasi ya kuendelea kuporea hapa, walijifanya hapa basi eti baba yao ni mgonjwa. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale sasa wakadai eti baba yao anahitaji maombi. Sasa jamaa wetu akawahurumia. Juu zile mashida wanampatia, yeye hataki mashida, hataki kukaa na watu, na sasa wamekatalia huko, akamwambia okay.
పిలుస్తున్నారమ్మా.
Ashtarakshmi, nendo hapa basi ukalete chakula chenye kimeombewa na kiko na baraka. Erua sasa ni plani tu ya kuendelea kukaa kwa huyu jamaa. Mwanzo wanaogopa magaidi wake Pedana. Alright. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza hapa basi kuandamana na Manzi. Manzi akakuja mpaka kanisani. We!
ఆయన municipal office
Huyu sio askari wa Kajo, kuja umuombe.
కొండి.
Hapana, sitaki maombi. Wewe endelea na maombi. Kisha kasikia pastor akisema, nimewabariki muwe bibi na bwana. Manzi kadhani anaambiwa, we, huyu sio bwana yangu hata simupendi. Sio bwana yangu hata simpendi hata kidogo. Sio wewe naambia.
వీళ్ళని
Ni rogo na duta. Oh, okay. Hata usiniambie pole, mwambie yeye. Oh, pole. Oh, si ati siwezi kupenda. Sasa Manzi ameona amesema vibaya. Akaanza kuambia jamaa yetu si ati siwezi semi ati naweza kupenda. Ni kuogopa, najua watu wanaweza shindwa itakuwaje. Mimi ni mtu nakaa kanisani, sifai kuonekana na mtu ambaye hata kama nafaa tu kuwa tu na mtu ambaye atakuwa bwana yangu. Sasa kuonekana huku hivi hivi, inaona inaweza kuwa baya. Mimi sifai hata kuguzwa na mwanaume juu ukiniguza hivi unafaa kuwa wewe ni bwana yangu. Naona sifai kuguzwa hata kidogo. Kwanza mtu akijaribu hivi anishikie pahali kama kiuno, hii inakuwa ni hatari sana. Nimekushikilia. Guy inda. Nimesikia heaven and earth. Ati ukasikia heaven and earth. Si basi uendelee kuwa heaven and earth. Olala yaye. Kisha hatimaye hapa basi Manza akachukua zile chakula cha baraka na kisha akachomoka hapa basi bila shaka para star kama hiyo na jamaa wetu. Tena Manza karibu akanyangwa. Akamkamata star kama hiyo. Wa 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 wa. Kai. Ni nini? Ha? Kwani unakuaga umebeba rungu kwa mfuko? Rungu gani? Mimi nimesikia rungu ya Kimaasai. Hebu isikize tena. Nataka kuisikiza tena hiyo rungu ya Kimaasai. Wai kai rungu, rungu. Si nimesema tu toa rungu kwa mfuko. Rungu. Nimesikia nimegongwa na rungu, umeweka rungu kwa mfuko. Hiyo ni jogoma, uko na jogoma kwa mfuko. Rungu gani hiyo? Kai, enyewe kweli mimi nishapenda.
Umependa nini? Si juu ya hiyo rungu.
సంగతి నాకు తెలియదు.
Yaani baadaye unipenda mimi rungu ndio umependa wewe. Pia manze akamkufia jamaa wetu na wakapendana. Wololo yaye. Hapa basi hatimaye alimchukua manze na wakaamua kuelekea basi manyumbani. Wakati wanaelekea manyumbani stara kama hiyo, jamaa wetu hapa basi Satya Reddy wakiwa na haka kamanze Ashtarakshini hapa basi bila shaka pale jamaa wetu akaalikwa, akafahamishwa na Anushka, yani yule manze kwa jina la sinema Sirisha. Sirisha akamfahamisha akuja hapa basi lunch. Wakati wako lunch, jamaa wetu akakuja na nani? Akakuja na Ashtarakshimi wakuwa na brother yake yule Kabda. Kabda anakasirika, mwambie kuachilia wewe na sister yangu. Manze akamwambia unasema kunishikilia. Na huu jamaa alinigongesha rugu. Akakugongesha rugu? Si ndio? Mimi alinigongesha rugu. Sasa kwanza Sirisha akisikia hivyo nakasirika. Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Lazima nitaenda kuambia dadi. Lazima nitaambia dadi. Tiwaambie dadi. Ukiambia dadi na mimi naambia dadi venye ulikibisa kara kasichana kama yai. Okay, sitaambia dadi, sitaambia dadi na wewe usimwambie. Wacha dada kukuguzisha rugu. Sitamwambia dadi.
చెయ్యి తీసి మాట్లాడొచ్చు.
We toa mkono wewe. Sasa mpaka Sirisha anadai hapa basi jamaa wetu atoe mkono kwa manzi.
Dad no.
Hey, how are you my darling? Brahmanandam, na namna jamaa wetu anashtuka cheki. Sasa wewe. Haya. Huu nani anakula namna hiyo? Manono, ati manono, we mani usinita inagaka nako nani guonorete. Guy, huyu ni ajua, huyu ni no huyu. Huyu ananijua huyu.
కొట్టానంటే
Kwani utafanya nini? Mafuta hii, manono, mautete. Ah, nipatieni nafasi niroge huyu mtu. Nipatieni nafasi niroge huyu mtu. Usimpatie, ataweza, anaweza mroga vibaya sana. Ati aniroge. Wacha kumroga, wacha kumroga. Si aniroge saa hii. Mpatieni hero ruhusa aniroge. Doga, doga, niroge nione. Ah, patie ruhusa.
Permission grant.
Permission granted. Oh, ogiromea ndego, ogiromea ndego, oh, ogiromea ndego, ogiromea ndego, ogiromea ndego. Ndigemia, ndigemia. Ogiromea ndego, ogiromea ndego, ogiromea ndego. Kongwa na Thamos. Ai, hii ndio kunilani, hii ndio kuniroga. Kawambia ndio sijakuguza. Ah, hiyo ni kugoga mtu, hiyo sio ati kuniroga. Kumbe wakati huo huo shasha aliweza kupigwa simu hapa basi Ganga akafahamishwa na manager wa kile klabu kwamba na kwetu jamaa wetu hapa basi Satya Reddy ako kwa lile klabu.
ఆ కడప
Kwa hivyo Ganga akaanza kupigia majangili wote wa mitaani. Ganga, majangili wote wenye anajua ni hatari hatari, majangili wote kuchomoka sehemu tofauti tofauti, majangili na ambao hapa basi Rasha Kapare ni hatari hatari, akaanza kuwadongea mwashiriano shasha. Kisha na maana watumwa kwa lile hoteli waweze kumwangamiza jamaa, na kisha akawaambia yeye amekusanya pesa na ameziweka hapa, wakimuua jamaa wetu Satya Reddy wakuja wachukue zile chapa shasha. Hicho ndicho kitu ambacho ama hilo ndilo jambo ambalo baishi magaidi wote waliweza kufahamishwa na Ganga. Ganga babake Bagawa, Bagawa jangili ambaye ako na machungu sana kwa kifo chake Jairama.
మాట లేకుండా తిను.
Kwa hivyo hawa wakuwa wameponea stara kama hii, walisukia watu wameanza kutoka moja baada ya mwingine hapa basi kwa lile hoteli shasha. Manager anaambia watu waende hata wasilipe, watu wachomoke na hata wasilipe. Kumbe jike yalipata ile habari. No, akadungia manze wetu hapa basi Sirisha mawashiriano na akafahamisha Sirisha achomoke kwa ile hoteli. Mwanzo vikosi vya kimagaidi vinatumwa kuja ara zenye wizi zitaweza kuangamiza wao wote. Kwa hivyo akamfahamisha Sirisha, wewe fanya fiti, wewe chomoka. Sirisha punde si punde hoteli ikafungwa deseni kama hiyo. Mwanzo wanagojea majangili waweze kukuingilia. Lakini jamaa wetu aliomba namba lake hapa basi bila shaka pale namba ya mawasiliano yake Ganga. Akapigia Ganga mawasiliano. Akaambia Ganga, wacha kupoteza wakati, mwanzo hapa kwa hoteli hata vitu mingi zitaharibika. Mimi ndio nataka, wacha nikuje, hizo pesa unalipa hawa magaidi niwapige na nizichukue, nigojee kwako. Usishinde kutuma magaidi hapa, kama ni mimi unataka najileta huko mimi mwenyewe.
Programme మారింది.
Tumechange program, jamaa anakuja hapa. What? Sirisha namwambia usiende.
Wako basi na Ashtarakshimi. Huyu manager ndiye ametuuza. Huyu manager ndiye anatuuza. Lakini jamaa wetu anadai anahitaji sana zile chapa. Huku wakati Njomo Kastara kama hiyo, anakumbuka story mingi sana kuhusu upande wa Akadapa. Anakumbuka story mingi zaidi kuhusu upande wa Kadapa. Anakumbuka story mingi zaidi kuhusu upande wa Kadapa. Hata hivyo akakuingilia territory za magaidi. Aliambia majangili waache kukuja kwa hoteli, atajileta hapa yeye mwenyewe. Na hakika akakuingilia shasha. Sina haja na nyinyi manyang'ao Burugwai, sina haja na nyinyi, nataka mduzi wenyu aishi. Ana mduzi wenyu ndiye nataka, na hao mamasenari ambao ametafuta. Sihitaji hata bunduki. Hii bunduki naivunja vunja stara kama hiyo. Nataka hawa mama senari wenye wametafutwa. Mama senari sasa. Nyinyi ndio mama senari. Nyinyi ndio mmetafutwa Pesa zenye mumeitiwa ndizo ninataka. Wewe ni yeye mkujie pesa haraka. Mnaua muue muue nani? Mnaua muue muue nani? Mnamaliza maliza malize nani? Nyinyi ndiye masenari. Masenari masenari kitu gani? Karaja gokoma. Karaja gokoma. Karaja gokoma. De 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 de. Karaja gokoma. Wekwa kando. Washalala. Kimeyutegiria. Kimeyutegiria. Karash. Muthugumi uteribariba. Muthugumi uteribariba. Muthugumi uteribariba. Kisha kireyotamia. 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 Wekwa kando. Washalala. We. Weka hapa, hapa mtoto wangu. Wewe ni huyo mtu wa kireyotamia kumalizwa. Wa wengine wawili ndio hawa. Tadha na Ubudhi. Tadha, Ubudhi. Tadha, Ubudhi. Tadha wekwa kando. Ubudhi washalala. Nataka hizo chapa. Si mlikuwa mnakomboa magaidi waniwe muwalipe. Nipatieni hizo pesa. Sasa jamaa wetu alikujia pesa.
మీకు అభ్యంతరం లేదు.
Kamwambia ganga, mimi nilikwambia niko na haja tu na hizi pesa. Huyu jamaa naye anashikwa na babake na mambo. Wacha na wewe chukua pesa uende. Mwanzo ganga hataki mtoto wake akufe. Tumeitwa kadai nilikuwa nimekujia pesa, niko na haja sana na pesa. Niko na haja sana na pesa. Kwa hivyo wacha nichukue pesa. Lakini alichukua bunduki babake, akapiga babake risasi juu ya machungu sasa. Unanikataza niue huyu mtu wa nini? Akamwekelea jamaa wetu moja, jamaa wetu mbili, jamaa wetu tatu, akamgonga 4 5 6 7 8 9. Ai. Wa. Sasa roho ndiye jangili kwa jina la Bagawa. Huyu ndiye jangili kwa jina la Bagawa. Akaambia babake, ni nini hii ulikuwa unaniambia? Hii ni nini sasa? Haka mtu litadadika saa hii ukionaga mbele ya macho yako. Okay, uwa yeye, uwa yeye. Hoi. Uwe, uwe, uwe nani yaishi? Unaua uwe, uwe nani? Kasrama chanchacha. Patwadundi. Wini. Akagongwa ya kwanza makamasi kawa mate. Akafunikwa mbili, kusikia kukawa ndio kuona. Akagongwa ingine, meno ikawa mate. Wololo yaye. Asharara mkonyonyo ikawa ndio nyonyo shasha. Kisha patu wengine moja. Makagare ikahamia kwa figo juu ya venye ambavyo anagongwa shasha. Hoja wayuna. Kisha ashalala. Bagawa kusha maneno. Asisikia la babake, makagare huhamia kwa figo. Hivyo ndivyo jamaa alifanyiwa. Alijaribu kuonywa na babake lakini hakusikia. Bagawa kwisha maneno. Kisha ganga akamwambia fanya hivi, nikukufa ninakufa, tafadhali naomba unipe simu. Sasa ganga alichukua simu akampigia hapa basi Pedana. Akaambia Penada, mtoto wangu Bagawa ameuawa na hata mimi nimeuawa. Tafadhali tafadhali Pedana, nakuomba tafadhali utufanyie revenge. Tafadhali tu utufanyie revenge juu huyu mtu ametuua.
రేయ్, Phone పెద్దనకీరా.
Pedana. Pedana wewe ni Pedana, patia Pedana simu, nasikia huyo sio Pedana. Pedana akachukua simu. Pedana akamwambia wewe Wewe umekufa. Wewe umekufa kwa sababu ya kucheza na marafiki wangu. Kesho utakuwa ukitoroa marisasi kwa mwili. Kesho utakuwa ukitoroa marisasi kwa mwili. Wewe kijana. Akamwambia sitakagi mtu anaongea na mdomo tupu. Ungekuwa hapa ningekuwa. Oh, guy, nie. Okay, kesho unakufa. Jamaa akamwambia uko uhai juu hayuko hapa. Na utajua mimi ni nani. Guy, shut up. Mtu yote mwenye mai cheza na mimi amekufa. Na wewe sasa you are next. Wewe ndio utakufa. Guy, nie ningekuwa nie. Mimi siwezi nikakufa. Wewe na ulishakufa. Mimi nishakufa. Niwachie kiboza ili nipatane na Jah Rastafari kule niwaambia King Selassie, you know King Selassie no. Kule nataka nifike ni kule, nikifika huko itakuwa ni nini? Itakuwa basi ni muziki tu. Ni Hey Selassie, you know. Jah Rastafari, bend over, bend over, bend over. Hivyo ndivyo nafikiria. Hebu tukuje kumpata naye Raghu Babu. Raghu Babu amechomoka upande wa Kadapa. Na hapa kuna mtu wa Kadapa anasumbua watu Satya Reddy. Kwa hivyo wakati majangili walianza kumtafuta hapa, basi bila shaka pale Satya Reddy walijua mtu tu ambaye anaweza waambia pahali ambapo Satya Reddy alipo ni hapa basi ni mtu wa Kadapa. Na mtu wa Kadapa ni nani? Raghu Babu. He? Kakuna mshamani. Sio ati mkutano. Jamaa anauliza kwani kuna mkutano? Eh? Wewe umechomoka upande wa Kadapa. Ako wapi huyu rafiki yako? Lakini jamaa wetu wakati anaelekea pale Raghu Babu alikuwaga, alianza kukumbuka pale ambapo yeye mwenyewe amechomoka. Alikuwa na dadake. Wakati mmoja dadake akaweza kutekwa nyara na kikosi cha magaidi wake hapa basi bila shaka pale jangili fulani.
ప్రకటించారు. దీనికి సంబంధించి మరిన్ని
Wakatekwa nyara stara kama hiyo. Sikiza mtazamaji. Hii sasa ni jamaa wetu Satya Reddy anakumbuka kule upande wa Kadapa. Kule upande wa Kadapa kuna mwanasiasa ambaye alikuwa anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale kuna mwanasiasa ambaye alikuwa anajulikana kama vile Venka. Venka alikuwa anataka kusimama hapa basi kiti cha ugavana kule upande wa Kadapa. Unaona? Na kuna mama moja ambaye akisema wewe tosha. Kuna mama moja ambaye ni daktari. Yule mama anajulikana kama vile Dr. Namara. Anachukua watoto wadogo kama hawa, anawapeleka kwa hospitali lake, ako na Mother's Home, yeye ni kama Mother Teresa. Akiwapeleka huko anawalea. Huyu mama anajulikana kama vile Dr. Namara. Unaona? Anajulikana kama vile Dr. Namara. Na unasikia hapa kuna hapa basi mwanasiasa fulani ambaye hata jina lake sio Venka, jina lake ni Devederedi. Devederedi anataka kusimama kiti cha ugavana huku upande wa Akadapa. Kwa hivyo aliweza kumteka nyara mtoto wake Dr. Namara. Na akaambia Dr. Namara, kama hutaki niue mtoto wako, useme umenisupport. Unaona? Juu Devederedi anajua Dr. Namara akisema amekusupport, watu wote watakupatia kura. Juu yule mama anaheshimika sana. Yule Dr. Namara anaheshimika sana. Kwa hivyo Devederedi akamwambia Dr. Namara ametuma wanahabari, na wanahabari wakikuja hapo awaambie yeye amemsupport huyu Devederedi. Awaambie yeye amesupport Devederedi. Kwa sababu Dr. Namara akisema amekusupport, watu wote watakupatia kura. Kwa hivyo Devederedi akatuma wanahabari. Akawaambia wanahabari, Devederedi akaambia wanahabari waende wakaulize mama, mwanzo mama ameamua kumsupport. Na unasikia mpaka mama Dr. Namara pale amejenga hospitali. Pale amejenga hospitali alikuwa amepatiwa na babake Devederedi. Devederedi naye ndiye huyu. Lakini Devederedi ako na ugaidi, watu hawampendi, watu hawawezi wakampatia kura. Watu walikuwa wanapenda babake ndio, watu walikuwa wanapenda babake Devederedi, lakini Devederedi hapa basi watu hawampendi. Mama kuulizwa alisema mimi sisapoti mtu yoyote. Sitaki mambo ya siasa. Sitaki mambo ya siasa. Wakati Devederedi alisikia hivyo, akadai mtoto wake Dr. Namara uawe.
లే బావా,
Akadai mtoto wake Dr. Namara uawe kwa sababu Dr. Namara amekataa kumsupport. Lakini sasa yule manzi akawaambia hapa basi, kabla mjaniua kuna kitu nataka kuwaambia.
Mwanzo nasikia huyu manze mamake angesema tu amemsupport David Reddy, watu wote wangempatia David Reddy kura. Unaona? Lakini manze kabla hajauawa, na sasa David Reddy amesema manze auawe. Kabla manze hajauawa, alianza kuwapatia hadithi. Akawaambia waseme inakuwaga na brother. Na brother yangu ni hatari kubwa. Kumbe sasa huyo manzi ni sistake jamaa wetu Satya Reddy. Unaona? Huyo ni manzi ambaye ni sistake Satya Reddy.
మాట్లాడాక
Kwa hivyo huyo manzi akaanza kuambia brother yangu anapendwa sana na watu. Anafanyanga watu mambo mzuri. Ni brother yangu. Tumelewa pamoja na Dr. Namara.
అదిగో
Na brother yangu hajawahi niwacha kwa shida yoyote. Hata wakati nilikuwa nataka kuelewa, alikuja akatuaga. Sasa Manzi anaelezea yenye tunaona ni huyu Manzi anaelezea kabla hajauawa.
సరే.
Akawaambia hapa basi bila shaka pale kwamba na kweti Satya Reddy aliambiaga Dr.
పడే
Namara. Mwanzo Dr. Namara pia ni mamake, mwanzo ni amemlea. Akamwambia hata kama atawahi toka hapa upande wa Kadara,
మాత్రం చూస్తావు.
watakuwa pamoja moyoni. Sasa hii yote ni Manzi anaelezea. Manzi anawaelezea magaidi kabla hawajamuua. Unaona? Anaelezea venye ambavyo hapa basi huku wakuwa huku upande wa Kadara venye ambavyo kumekuwa.
ఏమంటావే?
Kwa hiyo Manzi akamwambia brother yangu hatawahi niwacha. Mwanzo aliapa hata kuwa mbali tutakuwa pamoja moyoni.
చేస్తా.
Kwa hivyo brother yangu najua atanisaidia. Hata kama mmemteka nyara, hata kama mmeniteka nyara, na hakuna siku mamangu yani Dr. Namara atawahi support huyu David Reddy. Mwanzo David Reddy ni gaidi. Lakini David Reddy alipigia magaidi wake mawasiliano akawaambia waachilie Manzi. Kwa nini? Kwa sababu David Reddy magaidi wake walikuja wakatandikwa. David Reddy sasa amesema Manzi awachiliwe, sistake jamaa wetu Satya Reddy awachiliwe. Satya Reddy alipepeta majangili wake David Reddy mbaya mbovu. Ndio hawa wote majangili wake David Reddy. Majangili wake David Reddy. David Reddy majangili wake wametandikwa mbaya mbovu. Kisha David Reddy akafahamishwa kama sio venye babako alipatia mamangu pahali pa kujenga hospitali ningekuua. Babako alikuwa politician mzuri sana, na ungefuata mienendo zake hata haungehitaji kusapotiwa na mtu ili upatiwe kula. Babako alikuwa mzuri sana, na ni juu ya babako ndio sababu sitakuua. Ni juu ya babako ndio sababu nitakuua. Ni juu ya babako ndio sababu sitakuua. Juu babako alipatia mamangu. Babako alipatia mamangu pahali pa kujenga hospitali. Na hospitali ndio imepatia mamangu sifa stara kama hiyo. Kwa hivyo useme sistangu awachiliwe mara moja, ama nikufanya venye nimefanya watu wako. Fashta tena. Unaona? Hivyo ndivyo aliweza kuachiliwa sistake Satya Reddy na magaidi wake David Reddy. Na kumbe David Reddy ni brother Pedana. David Reddy mwenye alikuwa anasimama governor huku upande wa Kadapa ni brother Pedana ambaye anasimama governor upande wa Hyderabad. Kumbe hatimaye huyu jamaa alikuja akaambia Dr. Namara anataka atoke kwa hili shamba lao. Elewa, Dr. Namara alipatiwa shamba ajenge hospitali na akajenga hospitali, lakini shamba lenyewe lilikuwaga la babake David Reddy. Kwa hivyo sasa David Reddy amekuja kuchukua shamba la babake licha na kuwa huyu dokta amejenga. Kwa hivyo mama alikuja akapatiwa 3 months ahame, wala sio hivyo anunue lile shamba. Amepatiwa miezi 3. Na hapa ndipo kuna watu wengi, watoto mayatima, wagonjwa na nini. Hii ni hospitali yake Dr. Namara. Lakini sasa David Reddy amekuja kumwambia mama ahame, na mama amejenga. Mama akaambiwa ulipatiwa, haukusainiwa logbook. Katotoa kujaza, kakawekwa kando, akaguza mama right on time. Satya Reddy akakuingilia. Nilikwambia nimekusamehea juu babako alitupatia plot. Sasa umekuja kuchukua hii plot. Sasa umekuja kuchukua hii plot. Siwezi nikakusamehea. Siwezi nikakusamehea. Akamtandika. Haya yote yalikuwa yanatendeka huku upande wa Kadapa. Huku ni upande wa Kadapa. Wa nyinyi natokoe Hamsa akebera Kenyatta wakaumilia. Kisha akachukua hapa basi bila shaka pale akaanza kumtandika nayo. Cheki maneno ululu yaye akamwekelea mpaka Dr. Namara akadai, stop it my son, stop it. Kama sio mamangu kuniambia ni wachane na wewe ningekuua. You brother. Tumepaa na mahakama miezi 3. Kwa hizo miezi 3 nisiwahi kuona hapa. Nisiwahi kuona hapa.
Gavana, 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 uchafu wa masikio. Kwenda kabisa. Mama, lazima tutafute pesa za kuwalipa. Hiyo yote jamaa wetu alikuwa anakumbuka. Kwa hivyo akamwambia mama, usijali, nitatafuta pesa na hatutahama hapo upande wa Kadapa. Nitalipa hawa watu hili shamba lao. Juu wenyewe tukuwa na pesa ya kuwalipa, mahakama itawaambia waachane na sisi. Okay, hiyo yote basi jamaa wetu alikuwa anakumbuka. Hivyo ndivyo kulikuwa kule upande wa Kadapa. Na alikuwa anakumbuka jamaa wetu Satya Reddy. Sasa naye Brahmanandam alikuja kuambia watu yeye ni mdedri. Kuja kuambia watu mimi ni mdedri kuliko Satya Reddy. Na lazima nifanye kitu kuoneshana mimi ni mdedri. Utafanya nini sasa Babarai? Eh? Satya Reddy ako na mamanzi wawili. Tumia.
ఈ scrolling news చెప్పమంట.
Kamwambia kale kamanzi ka kanisa. Kale kamanzi ka kanisa kwa jina la Ashtarakshimi. Pia kamempenda jamaa wetu. Ako na mamanzi wawili. Sasa wewe ni bure bure kabisa.
అలే
Brahmanandam hapa basi akaapa yeye lazima atafanya kitendo. Ili hawa watu waamini yeye sio bure. Lazima nifanye kitendo. Ili muamini mimi sio bure. Lazima nitafanya robbery mchana. Lazima wanaume waniinamishie. Lazima watu wajue mimi ni hatari. Sasa alienda akavalia suti stara kama hiyo. Akakuja kwa duka la jewelry na akakuja na wale majamaa wale majokopai. Yaani watu fara. Roho kuwa fara unaitwa jokopai. Alright. Akakuja na wale majokopai stara kama hiyo. Akadai yeye ni mwanapolisi.
మీకే సాయం కావాలి?
No, నేనే మీకు సాయం చేయడానికి వచ్చాను.
Akamwambia ni mimi nimekuja kuwasaidia kwa sababu kuna mwizi moja hatari sana. Kulingana na uchunguzi ambao tumefanya, atakuja kuiba majewares. Atakuja kuiba majewares, mikufu.
ఎదురుగానే ఉన్నాడు.
Anakuja kuiba mikufu kwa hii duka lenyu.
నేను
చెప్పండి, చేయమంటారు?
Na sisi kama wanapolisi tumekuwa tukimfuata. Na juu tunahitaji evidence. Akikuja mumwekee mikufu yote. Mnasikia? Mkiweka mikufu yote, sisi na sisi tutakuwa hapa nje. Tumkamate. Tukimkamata, tumrudishie mikufu yenyu, alafu yeye aende jela. Na usiambie polisi wengine.
Security లేకుండా చూడండి.
Na huku nje sitaki security yoyote. Sisi polisi tutakuwa tumemngojea, sawa? Sawa. Baada ya masaa kadha wa kadha, sasa ni yeye. Ero aliwaambia kutakuja mwizi. Alichange mavazi akakuja kuwa amejifanya mwizi. Hawa venye tu waliambiwa mikufu yote. Ero waliambiwa tuwaweke zote hapa ili wanapolisi wamkamate. Na sasa wale wanapolisi inasemekana ni wanapolisi ni hawa hawa akina Brahmanandam. Kwa hivyo akawekewa zote kama venye tu alikuwa amesema. Kisha akafahamishwa chomoke. Mhesabu mpaka dhate.
పెట్టండి.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kisha akachomoka sasa akiwa mulio mulio. Munasemaga nini? Hata kofia sitaki, hata gago sitaki. Mamilioni ya pesa ndiyo hiyo. Jambazi wa majambazi. Mnasema Satya Reddy, Satya Reddy kitu gani? Anaweza fanya kitu kama hiyo, eh? Ninaiba mchana hadharani jo. Ni mnoma man. Mimi ni mnoma jo. Zingine akavalia kwa mkono. Wewe ushaona gorodi. Lakini kidogo hivi akaporwa. Yenye ilikuwa kwa ke nini mkayamo hisi. Simama kidogo kwenda kusimama yenye iko kwa shingo ikaenda. Ha, matijo yaya. Mudura ya muthenya, mtu mwenye anaweza iba mchana mnajaribu kumuibia. Hebu turudia watu walino gari kaibiwa na mikufu ikaenda. Haya. Kumbe yule mwenye walimuibia ni mwizi. We. Hiyo ukora yenye ulifikiria nilikuwa nafanya hivyo miaka 20 iliyoisha. Lakini nikakubali uniibie ndio video camera zioneshane wewe umeiba, ndio insurance. Insurance iweze kunilipa. Eh? Sasa je, wale zangu niko nazo na insurance itanilipa. Alafu nimeita polisi. Polisi wako hapa nyuma wakuja ukamate uende jela. Bavarai, hivyo ndivyo kunaendaga. Kwa sababu mimi hivyo ndivyo ninafanyaga. Mimi hivyo ndivyo nafanyaga. Cause hivyo ndivyo kunaendaga. Kidogo polisi hamsa akawachwa peke yake. Hey, I don't know mole. Akawachwa peke yake. All right. Satya Reddy naye ndiye huyu. Kufika akapata wanao sasa ndio we, sitaki mashida. Sasa unasema tu watu wetu wote ni kulia wanalia. Satya Reddy akashindwa tena hawa watu. Ni nini nawasumbuaga? Juu sasa tena alipata ni mama kabuda mtoto wao.
Kale kadem kwa jina la Ashtarakshimi, wote ni kulia wanalia. Sasa ikabidi waulize sababu ya kulia ni nini.
ఇప్పుడు చెప్పండి, అసలు ఏంది మీ కథ?
మాది విజయనగరం దగ్గర ఒక పల్లెటూరండి. మా అన్నయ్యకి ఇక్కడ హైదరాబాద్ లో ఒక సాఫ్ట్వేర్ కంపెనీలో ఉద్యోగం వచ్చిందండి.
నారాయణ.
మా నాన్నగారు పౌరోహిత్యంతో సంపాదించిందంతా పోగు చేసి అన్నయ్యకు ఒక ఫ్లాట్ కొనిచ్చారండి.
నారాయణ.
Na ndipo basi wakamwandikia akamwambia, "Oi baba rais, tuko na mashida mingi sana.
Flat
Juu hata ukituona tukuwa hapa tumepolea stare kama hii, tunakuwa na brother mwingine wetu.
అంటే
Huyo brother wetu amekamatwa na magaidi wake Pedana. Magaidi wake Pedana wamemkamata na wakamfungia brother yetu. Na sasa kulingana na venye tunaona zile pesa wanatuitisha sisi hatuwezi tukapata hata tukauza kila kitu ambacho tuko nacho, hata tukafanya namna gani. Sasa brother yetu atauawa na magaidi wake Pedana. Oi, tafadhali tusaidie, tafadhali tunaomba tusaidie. Juu wewe ndio tu msaidizi wetu, wewe tu ndiye mtu ambaye unaweza, uko na uwezo wa kusaidia, wewe ndio uko na roho ya utu. Okay, shut up. Pedana ako na basement mingi. Sasa huyu mtu anaweza kuwa amefungiwa wapi? Huyu brother yenyu. Tafadhali. Kuna mtu tunajua anaweza kukwambia pahali ambapo aliko. Tafadhali, tafadhali, tafadhali brother yetu. Huyo mtu, oh, hata sio brother yangu, ni mtoto yangu, mimi ndiye baba yake. Ah, brother ya hawa sasa. Okay, mnanichokesha na story mingi. Nawezaje mpata? Leteni picha yake. Ndiye huyu, ndiye huyu.
అరే Govardhan
అన్నా,
Nataka kuniambia pahali huyu jamaa anaweza kuwa amewekwa. Alikuja akapata moja kati ya magaidi wake hapa basi Jiki. Tafadhali niambie pahali ambapo huyu mtu anaweza kuwa. Akaelezewa. Kwa hivyo kuelezewa, hakupoteza wakati. Speedy speedy mpaka kwenye basement zake Pedana. Mwanzo kwa hizi basement zake Pedana ndipo amewekwa brother ya akina Ashtarakshimi. Na wasema nina kam, ati una kam? Haya, toka. Nimewaambia mnipatie dakika 10, kuna mtu nataka kuokoa hapa alafu ni kam. Hala?
వచ్చింది.
Akakuingilia, jamaa wetu ni wazimu. Bye, ni kazi mumekosa. Ati kazi. Sasa si wewe matunatia kazi ya kukutandika. Wacheni nichukue kitu hapa alafu nikuje. Nikuigua mtaraigua. Eh? Nyinyi Gai, mugo wa nyina wa mugo. We, mugo wa nyina wa mugo. Kwani umegogwa aje? Ololo yayi. Mwagajuire na akagogwa moja akawekwa kando. Salala. Why? Huja waiona. Kapita, haya habari yenyu? Ati habari yetu. Huyu jamaa anatuambia habari yetu. Wololo yayi. We mweti. Kuja hapa kuna mtu ako na uchokozi. We. We nini unatuno? Huyu jamaa ako wapi? Akapata jamaa fulani anaona movie. Venye ameona kwa movie kwake kukavunjwa. Gai, dharama ya tuka ya ma. Jamaa anaona kama ni mtu wa movie amekaa. Patwa moja wekwa kando. Kisha baba rais sister yako anakutaka. Nyinyi wengine torokeni. Ni basement zake hapa basi Pedana bado. Sije ukasahau ni basement za jangili kwa jina la Pedana. Basement zake Pedana bado. Owe. Sitaki kupiga watu wa konde kama wewe. Twende Vavarai. Tuchomoke. Lakini majangili wengine wakaendelea kuingia, cheki. Na yeye anachomoka stara kama hii. Basement zake Pedana. Unaona venye kumewekwa ulinzi na magaidi wengi. Salala. Lakini sasa majangili wanakusanyika, cheki. He, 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 he. Weka hapo kando. Magaidi wakakuja wengi, akawanza. Wase, ni kazi mumekosa. Eh? Ni kazi mumekosa. Eh? Goja, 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 tumekufanyia nini? Please. Tumekufanyia nini? Ati mmenifanyia nini? Kwa nini mmetaka nyara mtu kama huyu innocent? Ati innocent? Huyo moisi huyo, huyu ni mwizi huyu. Huyu ni mwizi huyu. Ati mwizi. Jamaa kusikia imesemekana ni mwizi, akaumeria. Brother yake Ashtarakshimi akaumeria stara kama hiyo. Akatoka unyoya unyoya. Ni kweli mimi ni mwizi. Akaumeria. Haya. Alitoka unyoya ndiye huyo. Kwani aliiba nini? Kumbe wakati ambapo 180 million zilipatianwa, yeye alikuweko. Na walikuwa wamechora plan. Wakuwa na yule gaidi anatafutagwa sana. Yule gaidi kwa jina la Nada mwenye alimdouble cross Pedana. Kumbe alikuwa amechora plan na Nada wazibe zile 180 million zake Pedana. Unaona? Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akadouble cross mwenzake star kama hiyo. Majangili wake Nada wakaingia, wakazichukua zile chapa, wakaziiba zile pesa sasa. Unaona? Ndiyo huyo.
అందులో సగం డబ్బు నాది.
Akapatia magaidi wake Nada, na kisha akaambia Nada, akaambia hao magaidi lazima nijifanye. Unaona? Hao ni magaidi wake Nada. Akamwambia lazima nijifanye Nada ni kuiba, ameiba pesa, akajipiga risasi ya mkono. Unaona? Pesa zikapelekwa Nada. Wakati wa huo akarudi kwake Pedana kudanganyana. Lakini Pedana akadai yeye hawezi akamwamini. Kwa hivyo akadai huyu mtu awekwe ndani kisha watafute Nada. Unaona? Hivyo ndivyo kuliendaga. Kisha jamaa sasa ndio huyu amehepa baada ya kujulikana yeye ni mwizi. Alichukuliwa na nani? Ashtarakshimi. Ashtarakshimi ndiye alikuja kumchukua. Mwanzo mtazamaji, sasa nikuambie kinaga ubaga live and direct. Hii ni correction ya magaidi. Hapa hakuna ati baba na mama na mtoto, hapana. Hawa ni magaidi wenzake Ashtarakshimi. Hakuna ati baba na mama, walikuwa wanataka tu kumtumia jamaa wetu. Walikuwa wanataka nia yao tangu mwanzo ilikuwa ni kumtumia jamaa wetu Satya Reddy ili aweze kumwokoa basi brother yao. Sasa ili aweze kumwokoa basi huyu. Mwanzo hapa hata hakuna brother na sister, hapana. Kila mtu kwa kivyake na wote ni magaidi. Wote ni maconman, wote ni magaidi na hakuna brother, hakuna mtoto, hakuna nini. Venye ambavyo hii ni correction ya magaidi. Unaona? Yote ni correction ya magaidi. Mwanzo kwanza kufika hapa, Ashtarakshimi aliwageuka, we tokeni, hakuna kitu mnapata. Wakafukuzwa na wakawachwa. Stare wote watatu wakaachwa stare kama yake na kabda. Ikabakia sasa ni nani? Ashtarakshimi hapa basi na yule gaidi. Jina lake hapa basi ni Venka, hata sio brother yake, jina lake ni Venka.
Sorry.
Kwa hivyo hapa basi manze Ashtarakshimi alimpigia jamaa yetu simu akamwambia, sikiza, enyewe mimi nilikuwa nataka uokoe huyu mtu kwa sababu tuliweza kumeka deal fulani akaiba 190 million. Sasa sababu ya kutaka umuokoe ni ili anipeleke pahali pesa zilipo. Hoja yangu ya huyu jamaa okolewe ni pesa, hata sio brother yangu. Ashtarakshimi akamwambia jamaa wetu, huyu mtu sio brother yangu, lakini mimi nataka 180 million pahali zilipelekwa. Jamaa wetu akamwambia usijali, kila kitu itakuwa sawa sawa. Alright. Sasa Ashtarakshimi wakachomoka na Venka. Venka ni yule jamaa ameokolewa sasa. Wakati huo huo jamaa wetu akapigwa mashiriano sasa na GK.
Yep.
GK akamwambia kuna kitu anataka. Kwa hivyo jamaa wetu akakuingilia speed speed. Kufika GK akamwambia jamaa wetu Satya Reddy. Akamwambia mimi nataka kufunga doa. Na hii doa hatuwezi fungia huku town. So nilikuwa nakuita nikwambie tutafunga doa. GK alipigia jamaa wetu simu akamwambia nataka kuambia tutafunga doa. Lakini kumbe jamaa wetu ameshagundua kuwa GK amenunuliwa na Pedana. Kwa sababu sasa Pedana hana watu wa kufanya kazi na wao. Bagawa alikufa na Jairama alikufa. Kwa hivyo GK amelipwa na Pedana wamkamate Satya Reddy. Juu sasa Pedana anahitaji mtu wa kufanya kazi na yeye. Na ili wafanye kazi na Pedana, Pedana alimlipa GK kumkamata hapa basi Satya Reddy. Hivyo ndivyo kuliendaga. Na jamaa yetu ashagundua hiyo yote. Kwa hivyo GK alimwambia vizuri, enyewe mimi nilikuwa nakuhitaji unisaidie kufanya kazi na Pedana, na sasa Pedana ameleta deal tufanye biashara na yeye as long as nitaweza kukupatiana wewe. Na ako njiani anakuja. Pedana ako njiani anakuja. Wa!
బుర్ర
Na kwa hivyo mimi hoja yangu ni kufanya kazi na yeye. Satya Reddy akamwambia ndivyo
కూర్చో brother.
Cool down brother. Lakini Satya Reddy akamwambia sikiza, nitakupiga risasi ya makagari itokee kwa mapua. Kwa nini? Juu nimeshikilia trigger na nimekoko. Ile risasi itatoka hapo ni kwa makagari pap, makagari pite kwa matubo ikuje tokee kwa mapua. Ambia magaidi wako waache niende. Gajeni. In the name of okoaling my makagari, in the name of kuokoa makagari yangu, na juu ya kucheza na mimi na kunyang'anya bibi.
నా బుర్ర తిరిగేది.
Juu ya venye umeenda cross, naenda na huyu bibi yako Sirisha. Guy, mtu bibi yake anaweza enda namna hiyo. Wakati wa huo Pedana akaingia, lakini sasa Pedana kuingia, Satya Reddy ameshachomoka tayari. Satya Reddy ameshachomoka. Wacha Pedana afike. Pedana kufika akafahamishwa. Cheki venye anakujaga na fujo na magaidi wake. Akafahamishwa jamaa amehepa. Amehepa? Ulikuwa umeniambia unamkamata nimpate hapa. Na hasira sasa. Pedana na machungu shisha. You have 24 hours. Uko na masaa 24 utafute huyo mtu. Tutajaribu kumtafuta pia sisi, lakini ukimkosa tunakuua. Kama hautampata huyu mtu tunakuua in 24 hours. Uwe mumleta.
Otherwise tunakuwa. Mundu na atunywo mukari na nimenyang'anywa baka bibi. Hii ni hasara gani? We ati kunyang'anywa mdosi. Hiyo demu umeona kama ni kubeba amebeba na nguvu, tumia hata unigoge. Hakuna kunyang'anywa, umenyang'anywa bibi. Huyo demu ameenda kwa hiari yake. We tumia, nyamaza. Kamwambia huyo demu ameenda kwa hiari yake. Huyo demu ameishi kupenda huyo jamaa tangu ile siku huyo jamaa alikuja hapa. Wacha hivyo, hata wewe tumia akili. Huyo demu hanaga haja na wewe, eh? Unakumbuka venye ulidouble cross baba yake? Ndio uwe mdozi wa magaidi. Huyo demu akakosa otherwise, na babake alikuwa na madeni mingi, ndiye akajiunga na wewe ili aweze kulipia babake madeni, eh? Sasa ile kitu iko, huyo demu hana haja na wewe, amepata mtu mzuri na hakuna mtu anaweza taka mtu kama wewe, juu mdozi yenyewe unakuaga na wana. Ona ni wewe. No we, kwa nini unaniambia ukweli? Kwa nini unaniambia ukweli? Siku ingine ukiniambia ukweli utakula risasi.
Deal చేస్తాం.
Menyewe manze si ati nikutekwa alitekwa nyara. Manze alishajipa kitambo. Manze alishajipa kitambo. Lakini manze alikuja kumuuliza jamaa wetu Satya Reddy, unawezaje enjoyiwa na manze kama Ashtarakshimi? Na venye naonaga wewe kuwa mjanja. Unawezaje enjoyiwa na Ashtarakshimi stare kama hiyo?
అంటే నాకు కోపం.
Kamwambia unajua kila mwanaume ni mjinga ikifika kwa demu. Ni kama venye wewe tu uliweza kumuenjoy GK.
నా మీద
Sasa angalia venye umemwacha na madharau. Kila mwanaume ni mjinga kwa mwanamke. Hivi ndivyo kunaendaga. Hivi ndivyo kulivyo. Hivyo ndivyo maisha inakuwaga. Nyinyi mamanzi mnafanyaga majamaa wawe wajinga. Mnafanyaga majamaa wawe hapa basi wajinga.
Bullet
Kwa hivyo mimi pia ni mjinga kwa huyo dem na GK ni mjinga kwako. Ala. Wakati huo huo shasha. Wakati huo huo huyu naye ameishi kupelekwa mbio mbio na wanapolisi ndio huyu. Sasa wakiendelea kukula story walimuona Brahmanandam. We my dear. He, nilijifanya mwizi na mimi sio mwizi, nimeona moto.
చేస్తున్నా.
Nimeona moto.
Police
Nimeona moto bwana.
వాళ్ళు
Kufuatwa na polisi. Babarai, umewahi fuatwa na polisi? Akaambiwa usijali, ukijifanya mjuaji hivyo ndivyo kuna kuaga.
మరి
Ala, hata hivyo hapa basi bila shaka pale sasa wanashindwa itakuwaje? Itakuwaje sasa? Kumbe mtazamaji, kama vile nikufahamisha, Ashta Rakshimi alikuwa anataka Venka aokolewe juu ya zile 183 million, zile 183 million zake Pedana zenye ziliibiwa na hapa basi akina Venka wakiwa na Nada. Unaona? Kwa hivyo sasa ili kupata pahali zile pesa zilipo mwanzo, kumbe pia huyu manzi anataka zile pesa na jamaa wetu hapa basi bila shaka pale pia anataka zile pesa. Kwa hivyo jamaa wetu alijifanya ako na haja na wale watu, na ili kupata Venka lazima apate hawa watu wawili. Wale walikuwa wanajifanya baba na mtoto, kumbe wanajifanyanga baba na mtoto. Hao ndio mapasta wa Padabegu ya huko. Padeni 10. Mnasemaga ati mapasta wanakuaga wawezi. Sasa panda mbegu ya shilingi 310 na kisha utoe uweke 25 za kutoa, ni kuibia mara moja. Wanakuwaga maconmen. Venye tu walikoni jamaa wetu. Sasa wamekuja kujifanya na mpaka wanarekodiwa hapa ati sasa ni kanisa. Sasa unasema mambo ya kupanda mbegu na sasa tumekuja kung'olewa meno. Sisi ndio mbegu yenye itapandwa sasa. Tumekuja kung'olewa meno hapa, hakuna kupanda mbegu tena. Walitoka mbio mbio. Cheki maneno. Walikuwa na rekodi wakashindwa nini kinaendelea. Mbio mbio. Walikuwa wamejifanya baba na mtoto, lakini sasa lazima waseme pahali ambapo Ashtarakshimi alipo wakuwa na Venka. Ashtarakshimi aliishi kumwenjoy jamaa wetu. Kwa hivyo jamaa wetu ako na haja na yeye sana. Unaona? Kwa hivyo hawa walikuja kuambiwa kama hamjui venye nagogaga watu, mtaonesha example. Nyinyi semeni haraka ile kitu mnaulizwa, tumia. Nagogaga watu namna hiyo. Toroniki deka. Akaambiwa hebu kumbuka zile mara zote ushanitusi. Zile mara zote ambazo umeshawahi nitusi. Eh?
మీరు
Unaweza kumbuka? Nyinyi ako wapi Ashtarakshimi? Nitawagoga namna hii. Ai, babarai. Umenigoga mara mingi, hata umenikosea mara mingi. Hebu kumbuka. Kumbuka yote. Mara hiyo, mara hiyo, mara hiyo, mara hiyo, mara hiyo nikakutusi na hiyo ingine.
Ai, sasa imeisha. Haikuwa mara mbili. Lazima nikuoge mara mingi, mara mingi, mara mingi sana. Okay, tunajua pahali huyo demu alikuwa anakaa. Kama kugogwa ni kama hiyo, tunajua pahali Ashtarakshimi alikuwa anakaa. Kwa hivyo wakaelezea pale ambapo Ashtarakshimi alikuwa anapolea. Alright. Kufika hapa Ashtarakshimi amehepa. Ashtarakshimi amehepa tayari. Lakini wakapata nini?
అరే
Wakapata basi anatumiaga kadi ile Visa. Tumia. Hayai. Kwani mimi ni kichapo? Kila wakati ni kunichapa. Sasa wakakuja. Sikiza. Yule manze kwa jina la Ashtarakshimi hawajui pahali yako. Lakini walipata makaratasi ya supermarket yenye manze ametumia kununua ile receipt mtu anapatia kwa supermarket. Na manze alitumia kadi. Ile kadi inajulikana kama vile Visa. Manze alitumia Visa. Kwa hivyo walikuja hapa basi bila shaka pale kwa wale watu wa bank. Jamaa wetu akaongea na kale kamanzi vizuri sana. Ni design kama anakakatia. Akaambia tafadhali niambie hii kadi saa hii inatumiwa wapi? Kwa nini waambie juu huyu mtu ni mtoto wa huyu mzee? Ai,
corona నా కూతురే.
toa kidogo hapo.
లేచిపోయినంత మాత్రం
Brahmanandam akaambia huyu ni mtoto wako. Hai, Brahmanandam akadai haya, ai basi ni mtoto wangu. Ha? Anaitwa nani? Na mbona hana jina yote kama Brahmanandam kwa majina yake huyu demo mwenye mnataka nijue anatumia hii kadi wapi?
కాదు.
Akamwambia ni mtoto wangu lakini bado ameolewa sasa anatumia jina la bwana yake. Ndio anatumia jina la bwana yake lakini mtoto wa huyu. So usione huyu kama ni kijana mdogo, huyu ni mzee amezeeka sana. Sasa mtoto wake ndiye tunataka kujua hiyo kadi saa hii anatumia wapi. Ndio.
కానా?
Eh?
నీకు అబద్ధం చెప్
Tafadhali. Eh? Manze kuambia tafadhali akakubali. Akaambia hii kadi saa hii imetumiwa upande wa Bangkok, Thailand. Hoteli inajulikana kama vile Royal Cliff. Kwa hivyo mbio mbio wakaelekea upande wa Bangkok, Thailand. Chukua kofi. Kwa nini mnashindwa kuleta sasa huu ni Pedana? Papo hapo JK akakuingilia. Ndipo JK akamwambia Pedana, huyu mtu tukitaka kumweza, pengine tuteke nyara familia yao. Kwa sababu huyu mtu ameiba bibi yangu. Ameiba bibi yangu. Pedana akamwambia mimi sitaki kujua mambo yako ya kupendana. Mimi niko na haja na huyu mtu kwa kucheza na mimi. Eh? Mimi nilikuwa nimeacha mambo ya kigaidi ili niwe governor. Akaambiwa ukitaka basi kumkamata huyu mtu, tuteke nyara watu wa familia lao, ili badala ya kumtafuta ajilete yeye mwenyewe. Pedana, idea kama hiyo haungepata kwa hao magaidi wako. Nimekupatia idea. Okay vijana, nataka watu wao wote waletwe hapa ili huyo mtu akuje kututafuta yeye mwenyewe. Na ndugu brother wapenzi watazamaji, basi na watembeza kiasi na wapeleka moja kwa moja hadi upande wa Bangkok, Thailand.
నీ
Sasa kamudheka kadalinga juu kanajua kuongea kizungu.
నోరు గేర్ మార్
Akaambia jamaa yetu, sikiza, huku mimi si yuko wanted kama kwenye nimetoka. Eh? Tena wewe hujui kuongea kizungu. Eh? Mimi najua kuongea kizungu. Akagonga jogu. Si huyu. Akaona kama ameambiwa ni huyu. Watu wa dodi. Ki. Hu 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 hu. Na huyo mtu ni mjinga, anawezaje nigonga dodi nisikie imeingia kwa akili? Jamaa akamwambia nimemwambia sio wewe. Eh? Nimemwambia sio wewe. Pale nimegongoa. Elewa wamekuja upande wa Bangkok, Thailand kutafuta manze kwa jina la Ashtarakshimi.
English
Ashtarakshimi ndiye amewaleta hizi.
Darling.
Alright. Sawa sawa. Sasa walikuja wakarelax, wakapolea pahali. Mwanzo waliambiwa manze ako kwa hili hoteli, huku ndiko amebook hili hoteli. Punde si punde. Sasa cheki venye Ashtarakshimi alikuja kupita akiwa amevalia. Ndiye huyu shasha. Ashtarakshimi. Hauwezi ukadhani ni yeye. Venye alikuwa kuro pande wa Hyderabad, India. Huwezi ukadhani ndiye huyu sasa akuwa hapa Bangkok, Thailand shasha. Akuwa hapa Bangkok, Thailand. Cheki maneno. Salala. Wololo yaye. We. Ashtarakshimi aliitwa. Eh? Kuona jamaa wetu akajua bas hapa ni kuhepa sasa. Wewe unajua mimi na mbio tena huwezi kimbia na hizo viatu. Ukaba mwana wake Beti. Venka aliiba pesa. Na sasa tunataka Venka. Sasa naye manzi akakuja. Kwa nini ulisaliti boyfriend yangu namna hiyo? Eh? Kwa nini huyu amekasirika kukuliko na wewe hujakasirika? Mbona unakasirika kuliko mwenye nilidanganya?
అసలు కోపం లేదా?
Sijakasirika, unajua ni demu. Unajua demu akikufanyia makosa unasahau mara hiyo hiyo, so sijakasirika. Wewe Sirisha, wacha kujifanya. Wacha kujifanya ati hujui huyu demu. Huyu demu ni rafiki yako. What? Mimi simjui hata sijaimuona. Sirisha, wacha kujifanya. Ninajua vizuri sana. Ashta Rakshimi. Ashta Rakshimi ni rafiki yako. Goja kidogo. Yaani kwani wewe ni nani? Wewe ni nabii. Unawezaje jua watu ni marafiki? Sikiza. Hata ukikuja kwangu ulikuwa umetumwa na huyu. Ukikuja kwangu ulikuwa umetumwa na huyu. Hii ni kitu najua. Ukikuja na watu ulikuwa unajifanya ni familia yenu. Najua ulikuwa umetumwa na huyu.
లేకుండా నేను అడుగుదాం అనుకున్నా, కానీ నీ తెలివి చూసి
Ni ukweli. Lakini manja namuuliza, unajua namna gani? Uliwezaje kujua ati mimi Ashta Rakshimi tukiwa na huyu Sirisha ni mabiste? Akamwambia tatu zenye ziko kwa mgongo wenu zinafanana. Tena kuna wakati mmoja nilikuja kutembea kwake huyu Sirisha. Kutembea kwake Sirisha, nikaona picha yako Ashta Rakshimi. Na wakati tulikuwa disco, nilikuona wewe Ashta Rakshimi mkiongea na Sirisha. Kwa hiyo najua nyinyi ni mabeste. Na Sirisha ndiye alikutuma wewe Ashta ukuje ili nikaokoa huyu mtu. Najua nyinyi ni mabeste. Picha nishaona. Kwa hivyo najua nyinyi mnajuana na nyinyi ni mabeste. Na kama umejua hii yote, what do you want?
నువ్వు మీ
Akamwambia mimi nataka Venka. Na wewe tu Ashta Rakshimi ndiye tu najua pahali Venka aliko. Wewe tu ndiye unajua pahali Venka aliko.
ఇవ్వలేదు. అది చెప్తే నువ్వు వినలేదు.
Manzi akamwambia hapa basi, kumbe Ashta Rakshimi walikuwa wameshirikiana na Manzi kwa jina la Sirisha juu ya zile pesa 183 million. Lakini jamaa yetu akamwambia sikizeni, Venka hana pesa ya kuwapatia. Kwa nini? Sikiza mtazamaji. Jamaa yetu aliwaambia nyinyi mamanzi wote wawili mlishirikiana juu ya zile 183 million, lakini Venka hana pesa ya kuwapatia juu alifaa kupatiwa pesa na Nanda. Lakini Nanda hana pesa na Venka hana pesa. Venka hana pesa na Nanda hana pesa. Samantha akamuuliza basi na unataka nini? Kwani pesa ziko wapi? Ha? Pesa kwani ziko wapi? Kisha Brahmanandam akaambia wewe nyamaza, wewe usianze kufikiria mambo ya kupenda. Unapenda nani? Na mwaka hayo mudomo haha. Thikiriria ya dhuri. Lazima nipatiwe demu moja hapa. Juu kama nyote wawili ni marafiki, mnawezaje kuwa mademu wa mtu mmoja hata kama nyinyi wote ni marafiki? Tena ile kitu mimi nastuka, huyu mtu amejuaje story ati nyinyi wote wawili ni mabeshte? Na kama Venka alifaa kupatiwa pesa na Nanda, na Nanda hana pesa kupatia Venka, kwani pesa ziko wapi? Wewe usiniite darling. Hii venye nimeona hapa, kama nyinyi mnajuana na huyu wewe. Nyamaza. Where is Venka? Venka ako wapi? Kumbe wakati huo huo naye Raghubabu alikutwa na magaidi wengi zaidi. Iko wapi familia? Iko wapi familia yake Satya Reddy? Familia yake na Satya Reddy iko wapi? Raghubabu aliwekelewa madondi maskini mpaka ikabidi aelezee kila kitu. Kila kitu.
ఎక్కడ బే?
Akawaambia basi wako Kadapa. Wako upande wa Kadapa. Venka naye ndiye huyu. Ako wapi Nanda?
నన్నే మోసం చేస్తా.
Jamaa kadai mimi sina pesa. Nanda hakunipatia pesa. Akaambiwa Nanda hakuna pesa angekupatia. Kwa nini? Watu wakashtuka. Kwa sababu wakati wewe uliiba pesa ukapatia magaidi wake Nanda, na mimi nilikuja nikanyang'anya magaidi wake Nanda pesa. Haya. Mimi ndiye nilinyang'anya magaidi wake Nanda pesa. Kwa hivyo Nanda hakuna pesa anaweza kukugawia. Niliua moja. Gai, yani wewe ndio uliiba pesa zote. Na kama uko na pesa zote, kwa nini umekuja kutafuta Venka?
కోసం
Juu nataka Venka nionyesha pale Nanda alipo. Pesa ni mimi niko nazo, wacheni kushida mkitafuta. Nyinyi mlishirikiana mamanzi wote wawili juu ya pesa. Naye Venka anatafuta Nanda ampatie pesa. Na mimi nimetafuta Venka ili Venka anionyesha pale Nanda alipo. Sasa wakamuuliza kwani Nanda alikufanyia nini? Akamwambia atawafahamisha baadaye. Lakini hata hivyo, hebu tuingie sasa upande wa Kadapa. Upande wa Kadapa, magaidi wake Pedana walikuingilia. Majangili wake Pedana walikuingilia. Wakauliza ako wapi basi mamake jamaa wetu, yani Dr. Namara ambaye ni mamake jamaa wetu Satya Reddy. Wakafahamishwa mama aliuawa. Dr. Namara ambaye ni mamake Satya Reddy ameuawa. Kwa hivyo hawana mtu wa kuteka nyara.
దొరికింది.
Pedana akaambiwa sikiza, mamake Satya Reddy ni yule mama ambaye ulitumana akauawe. What? Papo hapo naye jamaa wetu sasa Satya Reddy akaanza kuelezea Hawa mamanzi wote wawili na Brahmanandam, ni kwa nini anamtaka, ni kwa nini anamtaka Nada? Akawaelezea kuwa siku moja alichukua brother yake Pedana akamtandika stari kama hiyo, na akamwambia basi ampatie miezi 3 aweze kumpatia pesa za ile plot. Yule sasa jangili ambaye alikuwa anasimama ugavana, jangili ambaye ni brother yake Pedana, jangili kwa jina hapa basi la David Reddy. David Reddy baada ya kupepetwa alianza kufanya madharau na watu. Na bwa wewe sasa hata hatuwezi tukakuita mheshimiwa. Wacha kutusi mheshimiwa. Mheshimiwa mugani? Huyu mtu anatandikwa hadharani kwa hospitali. Gavana wa nini? Huyu hata kajura hawezi akapewa. Hata kajura hawezi akapewa. Ndipo sasa David Reddy akaambiwa, sikiza, watu wameanza kukudharau sana juu kitendo ambacho umeweza kufanywa na Dr. Namara na huyu kijana yake Satya Reddy. Kwa hivyo fanya hivi David Reddy, ita brathako Pedana akusaidie. Na hapo ndipo hapa basi bila shaka pale David Reddy aliweza kumpigia hapa basi waliweza kumpigia Pedana mawasiliano. Wakati Pedana alisikia venye ambavyo brother yake David Reddy ameweza kufanyiwa, mtazamaji na usahau, yote ni Satya Reddy anaelezea. Hii yote ni Satya Reddy anaelezea. Wakati Pedana alisikia venye ambavyo David Reddy na brother yake amefanyiwa, akaamua kutuma kikosi chake cha kimagaidi ili wakamuue Dr. Namara. Ili wakamuue Dr. Namara wakidai hapa basi bila shaka pale ati Dr. Namara ndiye amefanya David Reddy afanyiwe hivyo. Kwa hivyo Pedana aliweza kukasirika zaidi. Akadai kama brother yake amefanywa kitendo kama hicho, lazima aweze kufanya revenge, lazima aweze kulipisha kisasi. Ndipo akafahamishwa na David Reddy huyu jamani mdedri. Lakini Pedana akadai yeye hataki kujua udedri wake. Na hapo hapo basi ndipo aliweza kutuma kikosi chake cha magaidi sasa. Huyu Pedana akatuma kikosi chake cha kimagaidi ili aweze kumrevenge hapa basi bila shaka pale David Reddy. Mwanzo David Reddy ni brother yake wa Pedana Reddy. Akatuma majangili wakamrevenjia hapa basi David Reddy. Na kwa hivyo walikuingilia majangili wakiwa hapa basi bila shaka pale ni magaidi Nada, Bagawa na Jairama. Walikuingilia Nada, Bagawa na Jairam. Wakaingia hapa basi Nada, Bagawa na Jairama kwenye basement zake Dr. Namara, na Dr. Namara ni mamake Satya Reddy. Wakakuingilia stara kama wise Dr. Namara. Dr. Namara alikuwa gara zenye wezi. Unasikia ni mtu alikuwa anapendwa sana na watu, amesaidia watu wengi zaidi, amechukua watoto wengi sana mayatima, anasaidia watu, na hiyo hospitali inakuwa kutibiwa ni bure. Majangili wakakuingilia. Akaweza kuwekwa kando stara kama hiyo hapa basi kuondolewa na sistake Satya Reddy. Sistake Satya Reddy anamuondoa hapa basi bila shaka pale Dr. Namara. Lakini majangili wamekuja. Watu wakaamua kumsaidia Dr. Namara. Cheki. Watu wakaamua kumsaidia Dr. Namara. Watu wengi zaidi wakaanza kutengeneza shield kumsaidia. Lakini majangili wake Pedana wamejaa ara zenye hizi. Haya yote Satya Reddy anaelezea venye ambavyo mamake yani Dr. Namara wakuwa na sistake hapa basi bila shaka pale walikuja kuindwa na magaidi. Kipiki moja kiki kipiki na kuwa king'ethia sana. Ni kipiki ng'ethia sana. Majangili wakazingirwa na watu design kama hiyo. Watu wakadai hatuwezi tukakubali mumuue Dr. Namara. Mwanzo Dr. Namara ni kama mama yetu. Nini ipi nyinyi? Haya. Nukuigua kege gutwita ipi. Geveseke. Geveseke. Unatuita ipi? Lakini Nada, Bagawa na Jairam wakaanza kupiga watu marasasi. Cheki. Nada, Bagawa na Jairam. Lakini mama akadai hapana. Kama ni mimi wanataka, wacha waniue. Kwa so many innocent people are dying. Akajaribu kuambua asichomoke basi na mtoto wake, lakini mama akadai never. Wacha nichomoke. Papo hapo basi bila shaka pale manza akapiga brother kumfahamisha venye ambavyo mambo yalivyo. Akamfahamisha basi venye, akamfahamisha hapa basi bila shaka pale venye mambo yalivyo. Na papo hapo bila shaka pale mama akachomoka design hiyo. Design kama hiyo. Na akadai if you wanna kill me, kill me. Wachini kuangamiza watu innocent. Hapo ndipo hivi ndivyo majangili walifanya. Nada, Bagawa na Jairam, majangili wake Pedana wakamuua Dr. Namara mamake Satya Reddy. Kitendo kama hiyo. Na kisha wakachomoka. Kitambo jamaa wetu basi bila shaka pale kupena Satya Reddy aweze kukuingilia. Alikuwa tayari beshi ameshatambarizwa, ameshauawa, ameangamizwa na wamemshamaliza. Hapa beshi mama wetu Dr. Namara mamake Satya Reddy. Satya Reddy kufika rafika ni hospitali. Lakini kusema hapa basi bila shaka pale aweze kufika. Alikuwa gatule mwanzo.
Tayari kauawa mamake, yani Dr. Namara. Ilikuwa ni kilio mwanzo, yule mama alikuwa anasaidia watu wengi zaidi, na wakati huu jamaa wetu alikuwa anashughulika juu chini akijaribu kutafuta pesa basi za kulipa hapa basi bila shaka pale Davidara di jangili mwenye anafaa kulipwa pesa za ile plot ili hospitali liendelee. But all in all, hapa basi Dr. Namara aliweza kumaliza stara kama kitu na kitendo ambacho hapa basi bila shaka pale jamaa wetu hakuamini, kitu na kitendo ambacho kiliweza kutendwa, kitendo na ambacho hapa basi bila shaka pale jamaa wetu hakuweza kuamini, kucheki na kuona kwamba na kuwaiti kabisa kabisa Dr. Namara manzia na kuisha maneno. Hapo ndipo aliweza kuwapa akidai wale wote ikiwemo Nada, Bagawa na Jerama harakati mpaka napenda na wote wenye wamehusika na kifo cha mamake watakuja kupenda, na ndio sababu amekuwa akitafuta hawa magaidi juu chini, na ndio sababu hata baada ya kuiba pesa, roho hiyo yote alikuwa anaelezea Satya Reddy, ndio sababu hata baada ya kuchukua zile pesa akaingia kwa tauni stari kama hiyo na akaanza kuua magaidi, akaua Bagan, akaua Jairam.
లేకుండా
Sasa anataka Nada, kisha amtafute hapa basi Pedana. Hivi ndivyo anataka jamaa wetu, hiyo ndio plan yake. Kwa hivyo aliweza kueleza mamanzi ni kwa nini hata baada ya kupata pesa bado anamtafuta hapa basi Nada. Habari, mimi sitoki kwa gari. Sasa alikuja kuonyeshwa pale Nada aliko, anaonyeshwa na Veka. Veka ndiye anakuja kumuonyesha pale Nada alipo. Nirwa Nada ni moja kati ya magaidi wenye waliweza kuhusika na kifo cha mamake. Licha na kuwa Nada aliweza kumdouble cross hapa basi Pedana na akawa maadui. Hapa ndipo amejificha. Alright. Okabye. Majangili wake Nada kuwamaliza stara kama hiyo. Ha? Nada akasikia mlio wa marasasi. Chukua marasasi. Wa! Nada alijaribu kuiba pesa zake Pedana, lakini akanyang'anywa hizo pesa na jamaa wetu. Wa! Akanyang'anywa hizo pesa na jamaa wetu Satya Reddy. Nada,
బయటికి రా, నిన్ను వెతుక్కుంటూ వచ్చి
toka nje. Uliua mamangu. Nada alichomoka mbio mbio. Wa! Asharala. Akamwambia niliua mamako na sasa nitafurahia kukuua.
పెద్ద
Nada. Kunada anaambiwa you killed Dr. Namara. Wewe ni moja kati ya watu walioweza kuua Dr. Namara na watu wengine wengi sana ambao walikuwa innocent. Lakini Nada akamwambia nilienjoy kuua mamako, sasa nitakuua. Kwenda kuchoma bunduki jamaa wetu haina marasasi. La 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 la. Kwenda kumalizwa na Nada, akapiga ile revolver marasasi ikiwa juu ikafunguka ikaanza kumwaga marasasi. Kisha Nada, ushawahi kula marisasi Nada? Sio kupigwa marasasi, hapana, kususi kama msosi. Bash, hiyo na meza kama kafe no shasha. Marasasi. Wa, akachukua risasi hapa basi bila shaka pale. Kwa mdomo. Wa! Kai. Hii ni Panado, sio Panado, hiyo ni maridadi. You killed Dr. Namara, my mother. You killed Dr. Namara, and Dr. Namara was my mother. Now it's about time you join her in hell. Wa, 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 wa. Nada anyeshewa marasasi. Ile madharau hii, ile madharau. Unakula marisasi na unapigwa marisasi. Ah. Leo limo. Karash. Wacha sasa Pedana apata ile habari. Hey, mdha, I think unafuatwa. Hawezi nifuata, mimi tu ndiye naweza mfuata. Ati analifuata. Anafuata afuata nani? Eh? Sasa naye jamaa wetu alitoa saa, akatoa mkufu yule GK na akatoa bunduki. Akaambia hawa watu, yule atanipatia mawaidha mzuri sana ndiye atachukua hizi vitu zote. Nani ako na mawaidha mzuri? Fanya hivi, koboa magaidi. Fanya hivi, koboa sharpshooter. Fanya hivi, hepea Dubai. Ati nini? Fanya hivi mkubwa. Kama Pedana ameshindwa kushika huyu mtu, wewe ndio utaweza kumshika. Eh? Si uhepe. Nilikwambia usirudi kuniambia ukweli namna hiyo. Hata umenipea idea mzuri. Kama Pedana ameshindwa, mimi ndio nitaweza. Chukua hizi vitu, niende daumelia. GK aliamua kuhepa. Akaamua kwenda United States of America. Wa! Alienda United States of America. Akakoboa nyumba kwa plot yangu huko. Alihepa, hawezi akataka. Alikoboa kanyumba kwa plot yangu huko ndiko anakaaga. Pale Washington DC, White House. Naye jamaa wetu walikuja kawaga mamanzi. Huku sasa naye jamaa anajitetea. Jamaa wetu aliwaga wale mamanzi. Akamwambia yule manzi kwa jina hapa basi bila shaka pale la Ashtarakshimi kuwa yeye amechomoka. Unaona?
విడిచి చెప్తున్నాను.
Lakini hata hivyo manzi wetu alimwambia hapa basi, Richa na kuwa nimeshawahi hapa basi kufanyia makosa ama na kadhalika, kama tulikuwa urafiki hapa basi na huyu Ashtarakshimi, na sijai kuambia ukweli ni kuwa I love you. Ukweli ni kuwa hapa basi mimi ninakupenda kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa mimi kwa hakika hapa basi ninakupenda. Jamaa wetu alimwambia okay, one day one time I'll come back for you. Nitakurudia. I will come back for you. Hata hivyo basi, hata hivyo Richard nakwambia manza atamrudia. Jamaa wetu basi aliweza kuchomoka upande wa Bangkok Thailand na akarudi moja kwa moja hadi upande wa Hyderabad. Aliweza kuacha wale mamanzi Araizo juu hata ya usalama wao. Akarudi upande wa Hyderabad. Kisha akamwambia Pedana, I'm coming to kill you. Lakini Pedana akamwambia I have your sister. Kumbe baada ya kupata Dr. Namara alikufa, walimteka nyara sistake jamaa wetu. Kisha jamaa wetu akaambiwa kama unataka hapa basi bila shaka pale sister kwa uhai umpate hapa. Mwanzo na kugojea kwa makaburi karibu na pale ambapo Dr. Namara aliweza kuzikwa. Na zika sister yako akiwa uhai ya raizi, na kisha hatimaye nitaweza hata wewe nitakuzika papo hapo. Sister yako anazikwa hapa na hata wewe tutakuja tukuzike papa hapa. Utajua mimi ndiye naitagwa Pedana. Wewe zika hapo ama uzike akiwa uhai. Zika hapo mara moja. Kwenda kumwakaambua wewe goja. Goja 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 goja. Jamaa wetu akamwambia sikiza. Kabla hujafikiria kuua dadangu, niko hapa basi na David brother yako. I have your brother. So ufanye hivi na kuletea brother yako akiwa uhai. Ukijaribu kuguza sistangu na mimi naua brother yako. Bash. Jengine akamwambia basi kuja. Ke nini? Hata umenisumbua akili miaka mingi sana bwana. Kuja kuja kuja. Utajua niko naitwa Pedana. Lakini jamaa wetu alimwambia nakuja hapo live. Hapo pale wewe uko na kikosi chako cha kimagaidi, hapo ndipo ambapo ninakuja. Kwa hivyo wacha kuwa na wasiwasi, wacha maneno mingi. Nikukum ninakum, nikukam ninakam, na ninakuja papo ambapo ulipo. Papo hapo ambapo ulipo, hapo ndipo ambapo ninakuja ishi. Hapo ndipo na ambapo hapa basi bila shaka pale ninakuja. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi. Jengine kama ke nini kuja. Oka oka, nikumenya kwiro ni nyoni. Nikumenya kwiro ni nyoni. Naye jamaa wetu haogopi, alikuingilia live and direct. Wewe ndio ulitumana mamangu auawe, that's why niko upande wa Hyderabad. Brother ndiye huyu nimetoka naye upande wa Kadapa, David. David ni brother Pedana. Na sasa jamaa wetu amekuingilia. Sister, usije ukawa na wasiwasi, niko area. Jengine kamwambia wewe wangu yule wekuo. Hey brother, huyu mtu ni mkali. Chuga. Anagonga mtu ambaye anaendesha, mtu anaacha kuendesha anaanza kukunia kinyezi kigumu. Hey! Huenda ukawa na watu wengi lakini haijalishi. Elewa jamaa wetu amekuja hapa basi ya kuwa peke yake. Na unaona Pedana akuna kikosi cha mamia na mamia ya magaidi. Lakini jamaa wetu dangamanya, hata kama ni nini iwe nini wala nini, jamaa wetu hawezi hawezi akajua, na hata akitaka kujua hapa bishi hawezi akajua. Mwanzo hapa basi ameamua na amedeclare the war, na ameapa lazima aweze kurevenge kifo cha Dr. Namara ambaye alikuwa mamake. Mamake aliweza kumlea, mamake ambaye aliweza kuwa basi bila makosa. Majangili wakatumwa, lakini wanatumwa kuja kupata nani sasa? Jamaa wetu na machungu, munakora o munakora nani? Huyu anagongwa na bingirika anapita na watu 18. Ndakuwa munene kufa mbele yake Pedana. Pedana na bado chukua, mnakuta na nani? Na maupanga. Zile machungu niko nazo ni za kifo cha mamangu. Mamangu akauawa akiwa hana hatia. Mamangu akauawa bila hatia yoyote ile. Kwa nini mkaua mamangu? Kwa nini? Wewe ndiye ninataka wewe Pedana. Wacha hivyo naitwa hapa basi ati Pedana. Leo hii unagogwa. Leo hii unagogwa. Unaanza kuitwa jihadhari, wacha kupedana. Unagogwa, unaacha kuitwa Pedana, unaitwa jihadhari. Madondi wala la washalala. Wa mapanga kando. Dondi moja watu 50 kando. Wa mwanaume wa wanaume juu ya wanaume Umeshusha kuwa katakata cheki. Wa kwanza wewe umeshika dangu wewe. Sasa ni kwa katakata spidi basi bila shaka pale enda kwa shitaka shasha chaka maneno. Kwa katakata spidi. Uswadi mwingine kata kata kata. Dunga dunga. Unanyang'anywa mkono yako laifa. Wa ai check. Ashalala kudungwa kukatwa ai kusraisiwa kumalizwa ai kumaneno walelelelelele kuja mkono kwa mkono shasha hadisi ni moja tena maridadi mbele na nyuma sabra shaka parakisha pata jangili madondi moja mbili tatu za kumwa kwa dadake Santa kata kata wenye mkopo karibu kwa kata kata kwa fanya cabbage kwa kata kata na kuweka kwa kaburi kwa katakata na kuwatia kwa kaburi. Jangili moja akamdunga lakini wapi? Nataka sistangu, nataka sistangu, nataka sistangu. Want my sister. Go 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 go. Mimi umenionea. Na kuonea kwani hauna macho? Jangili akakuingilia. Wachana na sistangu Vavarai. Wachana na sistangu. Wachana na sistangu. Wa kaburo. Kamu tusaidiane, kamu tusaidiane. Lakini David Heredi anamuonaga jamaa wetu. Anasikia kuharwa. Kuja tusaidiane, kuangaliwa tu akasikia kuendesha cheki. Kuangaliwa tu David Heredi. David Heredi. Ah, negomea.
చంపాలంటే.
Mtu yote mwenye anataka kuguza sistangu sasa lazima kwanza aniue. You kill me first. Chukua dondi. Gai. Kwani kuna chakula ikiendaga wapi? Unakuraga ukikuniaga. Hakuna kujenga mwili. Unakula, unakunia. Akiwa juu kile wa dondi. Unakulaga chakula ukikuniaga, haijengagi mwili. Unasikia? Unakula chakula ndio, sikatai. Lakini chakula haikusaidii. Venye umekula ndivyo utakunia. Gaye, woi, tafadhali tafadhali, nakusihi. Unanisihi kitu gani? Ukaua mamangu. Ukaua mamangu. Umeiba pesa yangu yote. Ukaua mamangu nani? Kwani badala hata msichana kama huyu aseme nisamehewe, anasema ni wawe. Uwa yeye. Ala, kwa nini ukaua mamangu? Okay, nimekufa. Furaheni. David Heredi. Kwetu ni bari naenda baka upande wa kabadada miguu. Aliamua kwenda baka upande wa kadapa na miguu shasha. Yule David Heredi. Ah, pendana na majangili wake wote. Kusha maneno ya jamaa yetu akaokoa sister Kestara Kamayo na akabaki na pesa mingi zaidi basi za wara magaidi. Akawa basi naye mission yake ni accomplished. Akirudi upande wa Bangkok Thailand kuchukua hapa basi bila shaka pale wale mamanzi wengine na akiokoa sistake hapa basi na kuwa tayari ameshamwangamiza uragaidi hapa bishi na markicheki naona nalo picha retu ragida mwisho mwisho akubeshini wako Manserector top ranking DJ ranking Afro Amigos the Indian Guru Ragida mwisho.